Alright. Asante sana maridadi. Na ndugu brother mpenzi mtazamaji, huku basi kwani kwenye mwanzo mwanzo wa sinema tunakuja hapa basi kupata kuna kikosi fulani ambacho hapa basi ni cha wanajeshi na ambacho hapa basi kinakuingilia zenyewe. Kikosi chenyewe kinaongozwa hapa basi na huyo jamaa mwenyewe hapa basi anajulikana kama vile basi kupenda Ivan Sloan. Hiki kikosi unasikia hapa basi ni kikosi cha wanajeshi na kinamtaka hapa bila shaka basi gaidi fulani, gaidi na ambaye hapa basi kwa zenye wizi, gaidi mwenyewe hapa basi anajulikana kama vile basi kupenda gaidi kwa jina la hapa basi kupenda Pablo. Kuna gaidi fulani kwa jina la Pablo na ambaye hapa basi inatakikana sana tena zaidi na hiki kikosi cha wanajeshi. Hiki ni kikosi dogo brother mpenzi mtazamaji cha wanajeshi cha hiki kikosi hapo basi ni kikosi cha wanajeshi na kinaongozwa na huyu gadhe kwa jina hapa basi la Ivan Sloan. Wako area zenye wizi na hapa basi wanamtaka gaidi fulani kwa jina la Pablo. Punde si punde waliona kuna kagaidi fulani na ambako hapa basi kako area zenye wizi kupanda waije kama hapa zindi hapa basi kuongea na simu. Jamaa wetu hapa basi Ivan Sloan. Jamaa wetu Ivan Sloan hapa basi miazini kujongerea jongerea mdogo mdogo hapa basi miazini kujongea mahali na ambako hapa basi yule gaidi alipo, lakini punde si punde Mendoza alikuingilia akaambia yule gaidi la ni karada karanda, yani kazi yako ni kuongea tu na simu ile zenye wizi. Karanda mwanzo, anytime tunaweza hapa basi tukakutwa mwanzo. Unaona sisi hapa basi tunahitajikana sana tena zaidi, na kwa hivyo itabidi basi muweze kukaa randa na ukangangari kabisa. Jamaa wetu hapa basi Ivan Sloan anamtaka hapa bila basi huyu gaidi shasha. Amini usiamini, Ivan Sloan alimpata yule gaidi akamkata shingo design kama hiyo hapa basi kumtamariza. Jamaa wetu Ivan Sloan alimkata yule gaidi shingo hapa basi design kama hiyo, na hapa basi akaweza kumwona kando, akamwambia nyinyi vijana tuzidi kusonga upande wa ndani mwanzo kazi bando. Wanamtaka hapa basi, unasikia wanamtaka hapa basi gaidi fulani, gaidi kwa jina la Pablo, huyo ndiyo namba hapa basi wanamtaka area zenye hizi chicha. Bando basi wanazidi kuongozwa hapa basi na huyu jamaa kwa jina la hapa basi ukipenda Ivan Sloan. Vile vile kuna jamaa kwa jina la BP vile vile basi kwa area zenye hizi, alikadhalika basi jamaa kwa jina la Reyes. Ni wazidi basi kukuingilia kuru pande wa ndani mwanzo, nasikia kuna gaidi fulani ambaye hapa basi kwa area zenye hizi, gaidi kwa jina la Pablo ambaye hapa basi anahitajikana hapa bila shaka basi na hiki kikosi sasa. Hiki kikosi kinamtaka huyo gaidi mwanzo, unasikia huyo gaidi ni mlaguzi hapa basi wa madawa za kulevya. Wanakula githugu design kama hiyo hapa basi wakingoja katokee. Kama mtu kadanganya katokee ile zenye hizi kanaona kama fasta na hiki kikosi cha magaidi sasa. BP mwenyewe ndiye huyu ako area zenyewe hizi. Punde si punde kuna kenye ambako kalitokea kutokea kalipigwa hapa basi pale sasa design kama hiyo, lakini wengine walisikia na kwa hivyo ikawa basi ni kitanzi ile zenyewe hizi. Ile zenyewe hizi ikabaki basi na mashambulio design kama hiyo. Mwanzo unasikia kuna gaidi fulani kwa jina la Pablo, kuna gaidi fulani kwa jina la Pablo na ambaye hapa basi inahitajika na ile zenyewe hizi sasa. Upande wa nje tupigwa kwa Design kama hiyo. Hiki ndugu brother mpenzi mtazamaji ni kikosi cha wanajeshi sasa. Hiki manze ni kikosi na ambacho hapa basi ni hatari sana tena zaidi cha wanajeshi. Hiki ni kikosi hapa basi cha wanajeshi na wanamtaka hapa basi gaidi fulani kwa jina la Pablo. Huyu akaona kuna simu na piwa ile zenye uzi. Kule upande wa ndani nako kitanzi kinazidi hapa basi kutamba ile zenye uzi, mwanzo nasikia kuna gaidi fulani kwa jina la Pablo, mwenyewe ndio huyu na anahitajikana. Huyu mwanajeshi kwa jina la Shina aliwekwa kando, lakini punde si punde kulikuingilia hapa basi BP akamnyonga yule gaidi kwa jina la Pablo design kama hiyo. Huyu anajulikana kama Frobas kupena BP akamnyonga yule gaidi. Gaidi alinyongwa na akatupwa hapa basi ile zenyewe zikaambiwa gadhe, itabidi basi mweweze kusarena mwanzo. Tuko na maswali mawili matatu na ambayo hapa basi tunataka kukuuliza. Tuko na maswali na ambazo hapa basi tunataka kukuuliza. Unaona hiki kikosi ni kikosi na ambacho hapa basi kina ndilingi hapa basi na mambo ya Border Patrol. Hiki kikosi kina deal na mambo ya Border Patrol, na kwa hivyo yani ni wale wanajeshi hapa basi wa mipakani, na kwa hivyo wanataka hapa basi kujua huyu Pablo nini namba ya hapa basi ameficha Heroes ni wezi.
Grace? Doing well with the locals. I get out of this.
Hiki kikosi kinaongozwa na huyu jamaa kwa jina la Ivan Sloan.
I know you didn't come up here for sightseeing, so where is it? Where's it going? How many of these little vacation spots you got, hmm?
Walikuja kumuuliza hapa basi, yani ni rumu zingine gani na ambazo hapa basi mnauzianga madawa za kulevya Heroes ni wezi. Lakini yule gaidi alicheka akawaambia, nyinyi mimi ni gaidi na mnangoja nimpe information.
The guys just fun.
Itabidi basi mmeweza kungoja sana.
Boyfriends. Hey, we outlive the vultures to get it.
Lakini huyu Ivan Sloan, huyu kiongozi wao wanajeshi, anataka hapa basi kumuua huyu gaidi. Anamwambia niambie information fast fast niweze kukuangamiza nani? Niambie information faster ndio niweze kukuangamiza. Lakini yule gaidi anamwambia manze, hakuna kitu ambacho hapa basi nitakwambia mimi, na kwa hivyo kama ni kuniua niwe faster mwanzo. Hakuna information ambayo hapa basi nitakwambia.
No one's on bullets. I could stick it anywhere till the sun goes down.
Nani? Information utaniambia. Anataka kumtambariza hapa basi huyo gaidi. Lakini mwanajeshi fulani kwa jina la Reyes aliona huyu gaidi atatambariza na huyu jamaa, na akamwambia mazee,
See, I know men like you. Your country has monsters worse than ours.
That's how we're able to protect
hawa walicheki wakaona huyu Ivan Sloan atamua hapa basi huyu gaidi.
without pay. That's enough, Ivan!
Akamwambia that's enough Ivan, usiweze kumtambariza huyu gaidi mwanzo, na hapa basi tunamhitaji kuwa uhai mwanzo, tunahitaji information kumuhusu.
Put an end to this. Do what?
Lakini akawaambia, yani mnanizuilia hapa basi kuwa huyu gaidi, mnajua hapa basi huyu gaidi mwenyewe ndiye nani? Lakini akina hapa basi jamaa wetu Reyes wakamfahamisha Ivan manzi, hata kama sisi ni wanajeshi hatufai hapa basi kufanya hii mambo hapa basi design kama hii, huyu mtu haufai hapa basi kumwangamiza, na kwa hivyo
I guess without What you do? So what?
wachana na yeye hapa basi, tumbebe tu akiwa uhai.
That it?
Lakini utashtuka hapa basi mwanzo huyu Ivan alimwambia manzi, punde si punde gaidi kwa jina la BP aliweza hapa basi kumpiga yule hapa basi gaidi risasi na akaweza kumtambariza. Akamwambia sasa, mlikuwa mnaniambia nisibebe huyu jamaa, tushamuua. Mlikuwa mnataka tumbebe na already tushamuona, kwa hivyo wekeni bunduki chini na mimi.
No.
Lakini hao wanamuuliza mbona ukaua huyo jamaa?
Come on.
Umemuua kwa nini?
A political suspect when my people come knocking.
Anamwambia mbona basi, yani anawauliza mbona mmeweza kuua hapa basi huyo jamaa?
Likely. Safe, huh? You guys see?
Huyo jamaa mmeweza kumuua kwa nini?
Not before mowing your team down. Guess I taught you something after all, didn't I?
Akawaambia nyinyi, naona tutasikizana na nyinyi, na kwa hivyo itabidi basi nimeweza hapa basi kuandalia proper.
Hold up your Chance everybody can get out of here.
Nyinyi ni colleagues wangu ndio, lakini vile na ambavyo hapa basi mnaendelea, naona hapa basi hatutaelewana. Lakini kidogo hivi huyu gaidi kwa jina la BP alichomoa bunduki shasha. Huyu gaidi kwa jina la BP
Just watching the fence 2 weeks ago.
alichomoa bunduki basi na kawapiga marisasi hapo basi wale wanajeshi wengine design kama hiyo. Huyu BP alichomoa bunduki kampiga risasi jamaa wetu Siona, wakiwa hapa basi na mwanajeshi fulani kwa jina la Sari, na wakamwambia ukijaribu kucheza na mimi tena manze
Pay attention. You are where you are.
utakipata hapa basi cha mtema kuni. Ukijaribu hapa basi kucheza na mimi tena manze utakipata cha mtema kuni. Yani walikuwa area zinawezi kumkamata gaidi fulani kwa jina hapa basi la Pablo, wakamkamata yule gaidi, lakini badala waende na yule gaidi basi wakamfanyia interrogation, walishambuliana wao wenyewe kwa wenyewe.
For your value. To do what the people remove your.
Unaona, bandara hapa basi wambeba yule gaidi waende wakamfanyia interrogation, yani wariba hapa basi, yani walishambuliana wao wenyewe kwa wenyewe.
Unfortunately, now you've had to see those things.
Ndugu brother, mpenzi mtazamaji,
And your father's keeping his
hawa basi nishakufahamisha hapa basi, hiki ni kikosi, yani hiki ni kikosi hapa basi cha wanajeshi hapa basi wa mipaka, yani hawa ni wale wanajeshi ambao hapa basi wanarindanga mipaka.
Knows what you want. That's right.
Kwa jina lingine unaweza basi kuwaita border control agent. Hebu basi ndugu brother, mpenzi mtazamaji, tukuje kuona kuliendaje hapa basi mpaka mambo ikaporea design kama hii. Kuliendaje mpaka hapa basi ikakuwa wanajeshi hapa basi wanauana wenyewe kwa wenyewe. Hebu sasa tukuje kumpata huyu mwanajeshi kwa jina la Reyes. Reyes hapa basi, Reyes Avieta. Reyes Avieta yeye hapa basi ni mwanajeshi hapa basi wa kikosi fulani. Huyu ni mwanajeshi wa kikosi hapa basi cha kulinda mipaka, na kwa hivyo leo hii waliletewa hapa basi wanajeshi wengine hapa basi kutoka kwenye kitengo kingine tofauti, na wakaambiwa hawa wanajeshi watamsaidia hapa basi na kazi. Mwanzo nasikia kuna magaidi fulani na ambao hapa basi wanaleta mandawa kutoka upande wa United States of America, na kwa hivyo itabidi basi tuchomoe wanajeshi kutoka kwenye kitengo kingine wakuja hapa basi kutusaidia.
See any of it?
Na kwa hivyo huyu jamaa wetu akaambiwa sasa atakuwa hapa basi nafanya na kikosi fulani kazi area zenyewe hizi. Kikosi cha wenyewe hapa basi ndicho hichi kinaongozwa hapa basi na jamaa fulani kwa jina la Ivan Slona.
Hold on. Maybe 20.
Kwa hivyo Ivan Slona alikuja basi kufahamisha hapa basi kikosi chake pamoja na huyu jamaa wetu hapa basi kipenda Reyes Abieta, akawafahamisha kuna jamaa fulani ambaye hapa basi tunasikia kwa area zenye wezi illegal, yani ako area zenye wezi bila ruhusa, na kwa hivyo inabidi hapa basi tumeweza kumkuta.
You want No weapons. As such. All right? Let's hit it.
Kuna mtu fulani ambaye hapa basi ni Mexican ako area zenyewe hizi, na kwa hivyo itabidi basi tuweze kumkuta mwanzo ako area zenye wezi illegal, yani hako area zenye wezi bila ruhusa ya mtu yeyote.
Be the strongest.
Na kwa hivyo moja kwa moja wakachomoka hapa basi na kukuingilia kwenye territory zake hapa basi yule jamaa shisha jamaa wetu Reyes ako mstari wa kwanza hapa basi kuweza kumake sure kama na kwa basi wameweza kumkamata huyo jamaa. Mambo ni mosmos dogo brother mpenzi mtazamaji. Jamaa wetu Reyes
Cover yourself.
alikadhalika basi na huyu Ivan Slona wakaamua sasa ni wakuingilia kwa upande wa ndani. Kukuja upande wa ndani wakapata hapa basi jamaa mwenyewe hapa basi ndio huyu. Huyu ni Mexican. Huyu ni Mexican ndugu brother mpenzi mtazamaji. Lakini wakamuuliza ziko wapi document?
Ziko wapi documents za kuonyesha na hapa basi umeweza kuruhusiwa kukaa hapa basi area zenye wezi?
Copy.
Lakini huyu jamaa akawafahamisha, niko area zenye wezi kazi mwanzo. Huyu mdozi wangu ananipeanga kazi area zenye
My Credit Limited institution the country.
Alright. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, kama hapa basi unahitaji loan, kama unahitaji mkopo, My Credit Limited wanakupa hapa basi mkopo ambao unahitaji, mkopo wa hapa basi 100,000 mpaka hapa basi 10 million Kenyan shillings.
Ask
Mkopo ambao hapa basi unaweza ukalipa up to 10 years. Huu mkopo unaweza hapa basi ukalipa hapa basi mpaka miaka 10.
Auto.
Ukitaka basi kupata mkopo
No change of pay point.
unapiga simu kwa nambari 0796 847551. Ukitaka kupata mkopo unapiga hapa basi kwa 0796 847551, na ukiweza basi kujipatia loan na wana My Credit Limited, asante sana. Maridadi. Na niko na document zote za kuonyesha hapa basi niko na right za kukaa hapa basi area zenye wezi.
Look! What's wrong?
Huyu jamaa anawaambia niko area zenye wezi hapa basi kufanya kazi, niko na document zote na ambazo hapa zinahitajikana, na kwa hivyo sijui mbona hapa basi mmekuja area zenye wezi kunianda design kama hii.
I have documentation.
Anawaambia I have documentation. Anamwambia manze, usijaribu kusonga.
The man that owns the house has
Unasikia hapa basi huyu ni Mexican na huku ni upande wa hapa basi wa United States of America, na kwa hivyo wana suspect huyu jamaa huenda hapa basi ako area zenye wezi hapa basi bila idhini ya mtu yeyote.
house.
Inaweza kawa basi huyu jamaa ako area zenye wezi bila idhini ya serikali hapa basi ya Amerika. Wakachukua dokumenti zake na wakamwambia fuata jamaa wetu Reyes. Mwanzo kuna documents fulani ambazo hapa basi tunahitaji uweze hapa basi kusign mwanzo. Inaonekana wewe
And right here, we just have a few papers.
hatuelewi mambo yako vizuri mwanzo. Unaonekana wewe uko area zenye wezi illegal, na kwa hivyo fuata jamaa wetu hapa basi Reyes. Fuata jamaa wetu Reyes. Jamaa wetu Reyes akamchukua hapa basi yule gadhee na akamweka hapa basi ndani ya ndinga design kama hiyo. Unasikia hapa basi hawa ni wanajeshi dogo, brother mpenzi mtazamaji. Vile vile area zenye wezi kuna wanapolisi. Vile vile hapa basi area zenye wezi kuna hapa basi wanapolisi. Huyu na yeye kuna vitu na ambazo hapa basi anaweka chini ya kitanda design kama hiyo. Ndio waamini hapa basi hawa watu ni wakora. Kuna vitu na ambazo hapa basi waliweka chini ya kitanda cha yule jamaa, na kwa hivyo fasta fasta wakakuingilia hapa basi kurupanda wa nje. Kurupanda wa nje nako
Fellas, I think about one another man.
wanapolisi hapa basi ndio wakati na ambao hapa basi wanawandia.
For the house, right?
Wanapolisi ni wakati na ambao hapa basi wanafika area zenye wezi shasha, na kwa hivyo
Where is he? Talk about
wakasema hebu tukuingilie kurupanda wa ndani tuweze hapa basi kuperusi kile kenja na tuweze kuona nini ambacho hapa basi tutaweza kupata upande wa ndani.
TV, but
Lakini jamaa wetu hapa basi Reyes anamuuliza Ivan Sloan, wanapolisi hapa basi wako area zenye kufanya nini? Hii ni kazi hapa basi ya wanabonda patrol agents, na kwa hivyo sijui wanapolisi wanafanya nini hapa basi huku upande wa ndani. Huyu mwanapolisi na yeye kukuja kuangalia chini ya kitanda akapata hapa basi kuna bunduki na kuna bangi ile yenye wezi. Wewe kijana, itabidi basi muweze kushukisha huyo kijana mwenye inaonekana area zenye wezi ako na mandawa za kulevya na bunduki na ambayo hapa basi haina license, na kwa hivyo wewe
cannot move. Hey, what happened?
licha ya kwamba na kwa eti hapa basi una documentation, inaonekana wewe ni mkora, wewe ni gaidi.
That's not mine.
Lakini huyu jamaa anakataa, anasema hiyo sio yangu, hiyo bangi sio yangu nani.
List.
Lakini ndugu brother mpenzi mtazamaji, amini usiamini, kuna wanajeshi kwa hii hapa basi kikosi cha kina jamaa wetu Reyes, na ambao hapa basi sio watu wa kuaminika hata kidogo. Mwanzo hata ile bangi ni mwanajeshi na ambaye hapa basi aliweza kuiweka ile bangi hapa basi chini ya kitanda cha huyu jamaa. Huyu jamaa hakuwa na bunduki wala bangi, lakini kwa sababu hapa basi kuna wanajeshi na ambao hapa basi wa kweli zenye na ambao hapa basi ni suspicious,
The Knighton County and headed back to Mexico.
waliweza hapa basi kumwekea huyu jamaa bangi chini ya kitanda.
Probably.
Alright.
What?
Lakini jamaa wetu hapa basi huyu Reyes ajabambishwa na vitu na ambazo hapa basi zinaendelea yote zenye wezi, na kwa hivyo wanazidi basi hapa basi yani wanazidi hapa basi yani kukorofishana na huyu basi huyu kiongozi wao kwa jina la Evans Luna.
Sure. The boys have been swapping tactics.
Unasikia huyu jamaa wetu Reyes, hao basi sio watu ambao hapa basi nafanyanga nao kazi. Yeye ni mwanajeshi ndio, lakini hawa watu wametolewa hapa basi kutoka kwenye kikosi kingine, wakuja hapa basi wasaidiane na jamaa wetu hapa basi Reyes kuweza hapa basi ku make sure kwamba na kwetu basi biashara na ambazo zinaendelea za madawa za kulevya upande wa United States of America zimeweza hapa basi kuisha mwanzo.
And do. How
Zile biashara
What about the homeowner?
zinachomoka kule upande wa Mexico, madawa za kulevya zinachomoka kule upande wa Mexico zinakuingilia hapa basi huku upande wa USA. Na kwa hivyo ni kazi ya jamaa wetu akisaidiana hapa basi na hiki kikosi kuweza hapa basi kumake sure kwamba na kweti hii biashara inaweza hapa basi kusimamishwa.
I know how you people on it. If you
Lakini jamaa wetu abambishwi na vitu na ambazo hapa basi hawa wanajeshi wanafanya. Jamaa wetu abambishwi na vitendo vya hawa wanajeshi hata kidogo. Mwanzo naona hata jamaa hapa basi Innocent wanamwekelea hapa basi makosa. Baada ya kazi basi
roll? Yeah.
jamaa wetu basi ukipenda Reyes Abieta alikuja basi sasa kupatana na huyu kiongozi basi wa kikosi kile ambacho hapa basi anadili nacho.
Your first day out with it.
Hiki kikosi kinaongozwa hapa basi na huyu jamaa kwa jina la Evan Siona.
3 days like that. Not everybody is what they seem. I know.
Akakuja sasa hapa basi kumuuliza jamaa wetu, wewe sasa hapa basi mbona kikosi yenu imeshindwa hapa basi kusimamisha hii kazi mpaka hapa basi mkaomba usaidizi wetu?
Take everything you can possibly get regardless.
Ha? Nyinyi ni wanajeshi wa wanana ni? Lakini jamaa wetu alimfahamisha,
But when you put that uniform on, you became one of them.
tulia, wacha maringo, tuweze hapa basi kufanya kazi na vitu na ambazo mnafanya heri nyewezi sijafurahia hata kidogo, na kwa hivyo itabidi basi muweze hapa basi kubehave
You just got... Yeah.
ndio tuendelee hapa basi kufanya kazi pamoja. Lakini ndugu brother mpenzi mtazamaji, licha kwamba na kwaiti hapa basi jamaa wetu huyu Reyes anafanyia kazi ya United States of America kazi, yeye ni mwana Mexican. Huyu jamaa wetu yeye ni Mexico, lakini ameishi hapa basi na amelelewa huku upande wa USA, na ndio maana hapa basi anafanyia kazi ya USA kazi, yani ndio maana hapa basi anafanya kazi huku basi upande wa United States of America.
First cookout? My what? You just... Second size, I wager they drove off with 3-4 million profit.
Na kisha sasa hapa basi walikuja hapa basi kule msituni sasa kuangalia mambo inaendelea hapa basi namna gani ile nyewezi. Punde si punde wakapata sasa huku ndiko mandawa za kulevya uwanga hapa basi zinapikiwa heri nyewezi.
Oh, that's a good one. Mm-hmm.
Huyu kuna kandawa ka kulevya lipita heri nyewezi, lakini jamaa wetu alishtuka mwanzo.
Not a cloud in
Huyu jamaa alimeza kare kandawa, anamuuliza wewe babarai, sisi ni wanajeshi na ambao hapa basi tunapigananga hapa basi na mandawa za kulevya, lakini wewe sasa wewe
What the hell you did? All right.
unakulaje mandawa za kulevya ile zenye wezi?
You're gonna have a fucking problem when Morris finds out about
That's gonna be real hard to deal with that
Inakuwaje unakula mandawa za kulevya nani? Wewe ni mwanajeshi.
bitch. Take a walk.
Wewe ni mwanajeshi hapa basi ufai kuwa unakula hapa basi mandawa za kulevya.
And you come
Jamaa wetu kanja mpaka akamwambia, wewe ni kiongozi wao nani? Mbona hao watu wanakula hapa basi mandawa za kulevya? Mbona hao watu wanakula hapa basi mandawa za kulevya ile zenye uwezo, na unajua vizuri sana tena zaidi sisi na wanajeshi tunafaa hapa basi tusimamishe hii hapa basi biashara na ambayo hapa basi inasafirisha madawa kutoka upande wa Mexico kukuingilia hapa basi huku upande wa United States of America.
to Morris.
Unajua vizuri sana tena sasa sana tena zaidi sisi ni wanajeshi, na kwa hivyo haufai kuruhusu hapa basi watu wa kikosi chako hapa basi waendelee kukula mandawa ile zenye hizi mwanzo. Sisi ni wanajeshi nani, and we are assigned to stop this thing from going on anymore.
You want it. End up complaining because you're a little shy in the sheets.
Sisi ni wanajeshi tunafanya kazi ili zenye wezi. Lakini huyu jamaa alimfahamisha, ukienda kuongea kitu chochote tutasema sisi kwa wote tulikuona tukaona ukikula mandawa za kulevya, na kwa hivyo utafutwa kazi.
See now. Field up our friends.
Jamaa wote namuuliza ke, yani nyinyi ndio mmekula mandawa za kulevya alafu mnataka kuniuzia mimi?
You inspect the sometimes
Akaambiwa nyamaza, kama unataka hii story iishe, nyamaza na hapa asiweze kucooperate na sisi, uweze kufanya kazi na sisi.
you definitely suck it up.
Mwanzo niko ili zinyewezi kukusaidia hapa basi uweze kupromotiwa kazini. Unasikia? Itabidi basi uweze kufunga huo mdomo wako, ndio na hapa basi tuweze kuendelea kufanya kazi. Jamaa wetu Reyes aliwatazama tu, lakini basi huyu jamaa wetu hajafurahishwa hapa basi na vitendo na ambavyo hapa basi hawa watu wanafanya. Unasikia, hawa watu ni watu na ambao hapa basi wamekuja kusaidia kikosi chake hapa basi kukabiliana na hao hapa basi, yani hawa materrorist. Alright. Baada ya kazi jamaa wetu basi sasa alikuingilia kule mtaani, na huku mtaani kuna vijana fulani ambao hapa wanamwombanga kazi hapa
Tienes trabajo.
kila wakati na ambao hapa basi napitanga ere zenye hizi, wanamuuliza kuna kazi Vavara, itupee kazi nani? Kazi zimeharibika sana tena zaidi. Uchumi ya Ruto nani imefanya hapa basi kupata kazi ikakuwa ngumu sana tena zaidi.
That Cookside anyway. Everything runs smooth.
Alright. Hebu sasa tukuje kumpata mdozi. Mdozi sasa wa kina jamaa wetu hapa basi, huyu anajulikana kama vile basi kupenda Chief Morris.
Where exactly are they from, Chief?
Jamaa wetu sasa alikuja kumuuliza hawa watu na ambao hapa basi mmeniletea nifanye nao kazi.
Hey,
Hawa watu wenyewe ni akina nani na wametoka hapa basi wametoka wapi? Hawa watu
I just want to know what we're dealing with, sir.
wametoka wapi? Lakini huyu chief alimfahamisha hata mimi sijui.
But yeah, the never-ending struggle.
Nilifahamisha hao watu wanakuja kutusaidia hapa basi kukabiliana hapa basi na hao materrorist, na kwa hivyo tunahitaji msaada wa hao watu nani.
Best interest.
Lakini jamaa wetu alimfahamisha hawa watu vitu ambazo wanafanya hapa basi zinibambi, hatuwezi hapa basi tukaendelea kufanya kazi na wao.
No.
Any one of your colleagues.
Lakini akaambiwa unajua vizuri sana tena zaidi hawa watu
Beyond that, it's Washington finally admitting that we have a...
itabidi basi wameweza kutusaidia mwanzo. Biashara za mandawa za kulevya hapa basi zimeshika sana tena zaidi huku mtaani.
I've got no power over them.
Anaambiwa huyu jamaa hapa, yani hiki kikosi kimetumwa ile zenye na wakubwa, na kwa hivyo hatufai kukiquestion hata kidogo.
Until the
They just work a little differently.
Akasema hawa watu vile wanafanya kazi na mimi sifurahi, lakini haidhuru kama wametumwa na wakubwa itabidi basi tumeweza kuendelea kufanya kazi na wao, lakini wewe mdozi wangu juange hawa watu kazi na ambazo hapa basi tunafanya na wao, yani
fighter team and they learn a lot to see it.
You, Chief.
hainibambi hata kidogo.
By the way,
Ile kazi na ambayo hapa basi tunafanya na hawa watu hainibambi hata kidogo. Na kisha hapa basi jamaa wetu Reyes akachomoka area zenyewe hizo na kaweza hapa basi kutokomea. Alright. Unaona watu kama vile basi kupenda akina Sheina wako area zenye wezi. Hawa wote ni kati hapa basi ya kikosi na ambacho hapa basi kinafanya kazi na jamaa wetu.
So what's it looking like, man?
Punde si punde jamaa wetu sasa alikuja kupatana hapa basi na mwana Bonda control, yani Bonda patrol agent mwenzake.
All right,
Huyu amepewa hapa basi karibu kiasi mwanzo aliweza kuugua na kwa hivyo hapa basi akapewa karibu kidogo.
that hurts for the shirt.
Huyu ni partner wake jamaa wetu hapa basi kwa jina Rasuri. Huyu Hapa basi zaidi anajulikana kama vile basi kupenda Sale. Huyu Sale ni partner wake jamaa wetu. Mwanzo nasikia jamaa wetu ni mwana bonda hapa basi Border Patrol agent.
Today, look like they're from around here.
Na huyu ni partner yake, huyu ni mwanajeshi mwenzake, lakini hawa wengine ni kikosi tu kimeletwa hapa basi kiweze kusaidiana na jamaa wetu hapa basi kufanya kazi.
We're staffed.
Huyu Suri alikuja kumuuliza hawa na ambao hapa basi naona wakipita pita ile zenye na kina nani, lakini jamaa wetu akamfahamisha hao nitakuambia hapa basi story zao baadaye. Na kwa hivyo jamaa wetu akakuingilia sasa hapa basi pale nyumbani. Hebu sasa tukuje kupata hapa basi bibi yake jamaa wetu mwenyewe hapa basi ndiye huyu chicha.
De nuevo.
Alikuja akamuuliza my sweetheart, hapa basi ni kitu na ambacho hapa basi ni kitu gani na ambacho hapa basi unafanya hapa basi nyakati zenyewe hizi? Ni usiku sana.
La capacidad.
Hawa watu na ambao hapa basi naangalia wakiwa na wao watu meno ni akina nani?
No sé si puedo detener.
Jamaa wetu akamfahamisha hawa ni watu na ambao hapa basi tunadili nao saa hii. Tunadili na kikosi cha materrorist kuchomoka kuru upande wa Mexico, kikosi na ambacho hapa basi kinaingiza madawa za kulevya hapa basi area Nyawezi. Hicho kikosi ndicho kikosi na ambacho hapa basi tunakabiliana nacho hapa basi wakati wenyewe huu,
Pero va a ser mía si no cambia.
na kwa hivyo itabidi basi tumeweza hapa basi kusimamisha hapa basi hiki kikosi. Hiki kikosi
Él también peleó por lo mismo que tú.
itabidi basi tumeweza kusimamisha mwanzo. Zile mandawa za kulevya zinaingia kule upande wa United States of America basi zinaharibu sana tena zaidi vijana wa area zenye wezi, na kwa hivyo hawa watu itabidi basi tumeweza kuwasimamisha. Hawa watu itabidi basi tumeweza kuwasimamisha. Hebu sasa tuchomoke ile zenye wizi hapo basi upande wa jamaa wetu, tukuje kwa nyumbani kwa kina Mbeshte hapo basi, yani nyumbani kwa patinake jamaa wetu, yule patinake kwa jina la Suri. Yule Suri akona kasichana fulani, akona katoto hapa basi, yani hake katoto kanajulikana kama vile basi kupenda Hali.
You gonna tell him?
Lakini jamaa wetu alikuja akamuuliza, unajua sasa mimi ni kama babako na naona wewe unakunywa pombe na hujafikisha miaka 18, na kwa hivyo hiyo pombe itabidi uachane nayo nani.
How summer
Mimi ni kama babako nani, babako ni best yangu na siwezi angalia hapa basi unaendelea kukunywa pombe ile zenye uzi na hujafikisha hapa basi miaka 18.
I was my best in school, but you didn't hear that.
Lakini alimuuliza shule kuko aje basi, yani shule mambo inaendelea namna gani?
As you can convince him to
Akamwambia mzee, huko shule stress ni mob, na ndio maana hapa basi unaona hata nakunywa pombe na sijafikisha 18 years.
What I could do. Take it easy.
Stress ziko huko shule manze ni ngori sana tena zaidi mwanzo. Hata walimu wanalalamika, wanasema economy ni mbaya, wakikuja class wanafunza vile ambavyo wanataka.
Good.
Lakini jamaa wetu basi alimnyang'anya ile pombe, akamwambia wewe ni kasichana kadogo na ufai hapa basi kuwa unakunywa pombe.
She's getting
Sasa Sale na yeye kuingilia hapa basi na bibi yake Enzi Nyawezi. Bibi yake anajulikana kama vile basi kupenda Jena.
Yeah.
Huh. We'd have to get a date first.
That hole in your chest hasn't affected your ability.
Akakuja sasa hapa basi kumwambia Jane hapa basi, yani huyu basi sasa huyu bwanako sasa siku hizi basi anashindanga hapa nyumbani. Huyu bwanako anashinda hapa nyumbani alikuwa amejifunga mabandage design kama hii. Inakuwaje basi?
Huh?
Inaonekana hapa basi yani hapa basi yani inakaa haumtunzi mwanzo. Hiyo miezi yote na hapa basi imepora kurupana hapa basi wa nyumbani na hapa basi yani inafaa kuwa shapona kitambo.
Texas. Are you training him or what?
Lakini huyu basi Sale alikuja kumuuliza jamaa wetu, hawa watu ambao hapa basi niweze kuwaona hapa basi kwenye kambi letu, hawa wenyewe ni akina nani?
Kyle kicked something new at us and it spread to the southwest already.
Sit on the methamphetamine shelf.
Lakini jamaa wetu kamfahamisha hawa watu siwaamini, lakini hawa watu ni watu ambao hapa basi wameletwa hapa basi tuweze kufanya kazi na wao pamoja, tuweze kumake sure kama na kwa hapa basi zile mandawa zina ambazo hapa basi zinatoka kwa upande wa Mexico zimeweza hapa basi kuachishwa, yani zile mandawa tumeweza hapa basi ku make sure kwamba na kwa hapa basi zile mandawa zifike upande wa United States of America, na kwa hivyo wale watu siwaamini.
State of emergency. Definitely. I'm gonna can
I let you down once.
Lakini huyu jamaa akamwambia, naona hapa basi naendelea kupona, na kwa hivyo very soon nitakujoin hapa basi pale kazini. Nataka kujua hapa basi, yani nataka tujue hawa watu wenyewe ni akina nani mwanzo. Nasikia hata Mdozi wao hajui hawa watu wametoka wapi. Anajua tu wametoka upande wa Texas, lakini hajui hawa watu wenyewe ni akina nani. Jamaa wetu naye akuwa ameporea design kama hii. Kwa runini inasemekana kwamba na kwa uti mwanajeshi mwenzao ameweza hapa basi kuangamizwa na magaidi. Kuna mwanajeshi mwenzao kwa jina la Ivy ameweza hapa basi kuangamizwa na magaidi ambao hapa basi wanasafirisha madawa kutoka kule upande wa United States of America, yani wanasafirisha madawa kutoka upande wa Mexico hadi upande wa USA. Na kwa hivyo akina jamaa wetu basi walisikia vibaya sana tena zaidi. Kama ilivyo kawaida, asubuhi na mapema nielekee pale kazini, na kuna maboys Vavara, kuna kazi, kuna kazi leo mdozi, tupee kazi nani? Jamaa wote watazama hivi kaona, nyinyi mnaniongelesha ki-Mexican na mnaniomba kazi. Nyinyi inaonekana hapa basi hata nyinyi ni magaidi. Jamaa wote akafika hapa akafikiria kaona nyinyi sawa sawa basi, kama ni kazi mnataka kujieni hiyo kazi na ambayo hapa basi mnashidanga mkiniuliza. Mambo sawa, wanafurahi wanasema wabe tumepata kazi na nini. Sasa wewe sasa ndiyo namba hapa basi tutakuchagua kama MCA 2027. Mnataka kazi nyinyi? Sawa sawa basi, kama ni kazi namba hapa basi mnataka, ingieni kwa gari njoo. Hakuna vile mtashinda mkinisumbua kila siku ati mnataka kazi. Vavarai tumeitiwa njata sasa hapa basi msoto kutuona tena. Hii ekonomi ya Ruto hapa basi msoto kutuona tena. Msoto kutuona tena 2027. Na kwa hivyo kama ni wewe hapa basi umeweza kutupea kazi 2027 hapa basi wewe ndiye MCA. Hii ekonomi ya Ruto ni mbaya sana bwana. Tunashinda hapa basi heroes ni wezi bila kazi. Alright. Jamaa wote kwa nyinyi ni kazi mmeona. Si ni kazi mmeona eh. Ndio msikuwe mnanisumbua kila wakati na hapa na zinapita heroes nyewezi. Kitu na ambacho mtamfanyia mtaweza kushtuka. Majamaa kufika heroes nyewezi wakapata wanajeshi wa Mbonda Patrol wamewahanda. Jamaa wetu akasema hawa watu hapa basi walikuwa wametoroka kutoka upande wa Mexico, wanakuingilia kule upande hapa basi wa USA. Na kwa hivyo wakamateni. Yaani Vavara imetukamata kwa tuambia tupea kazi umekuja kutuuza tena. Hivyo ndivyo nitafanya mwanzo. Kila siku nikipita ile nyewezi mnaniambia nimpe kazi, nimpe kazi, nampe kazi. Kwani mimi ndio serikali ama mimi ndio na mimi? Yani mnakaaje nyinyi? Mimi ndio serikali. Mkitaka Ruto hapa basi, yani mkitaka kazi enda mkaambie Ruto. Ruto hapa basi ndiye president. Na ndio namba hapa basi ataweza kumpea kazi.
Hey, what's that plate?
Alright. Pale kazini nako jamaa wetu leo hii kuna mtu ambaye hapa basi unafuata Aires Nyewezi. Na unasikia jamaa wetu ni Mexican, ni vile tu hapa basi amekulia huku pande wa United States of America. Ni wazindi kulifuata lile gari. Leo hii wameandamana hapa basi na kile kikosi chake hapa basi Ivan Sloan, lakini Ivan Sloan hayuko heri Nyewezi. Punde si punde lile gari hapa basi liliweza kusimama. Jamaa wetu hapa basi wakiwa na huyu Shina, yani jamaa wetu hapa basi huyu Raya Zabeta alikadhalika basi wakiwa na mwanajeshi fulani kwa jina la Shane, na hawa wote ni watu ni wa kuletwa, yani hawa sio partners wake jamaa wetu.
Piece of paper your daddy got. Stripes.
Mtu ambaye hapa basi ni partner yake jamaa wetu ile Nyewezi ni huyu mbeshte yake jamaa wetu kwa jina la Salim. Kwa hivyo hawa wote wengine ni watu na ambao hapa basi ameletewa waweze kusaidia na hapa basi nao kwenye ile kazi. Kwa hivyo jamaa wote alikuja akamwambia yule kadhee, wewe na wewe hapa basi umetoka wapi? Akamwambia mimi nimechomoka kutoka upande wa Mexico tukiwa na huyu mtoto, na kwa hivyo tumekuingilia hapa basi upande wa United States of America. Jamaa wetu akamwambia shukeni, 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 nataka hapa basi kuona makaratasi zenu.
Niña cambia.
Vile vile shukisha huyo msichana nani? Unawacha msichana kwa nini? Mshukishe. Nataka kuona makaratasi zenu zenye ambazo hapa basi mnasema mmetoka nazo ukuru upande wa Mexico. Mnatokaje upande wa Mexico hapa basi na mnakuja na barabara? Inakuwaje hapa basi mnatoka upande wa Mexico mnakuja hapa basi na barabara bandara hapa basi mkuja na ndege? Inaonekana nyinyi ni watu ambao hapa basi mmeingia ovyo ovyo.
Tiene todos sus papeles en
Jamaa wetu akamwambia hapa basi nitajua kweli kama hizi papers ni legit tu hapa basi kwa muda mfupi.
¿Cuál es su fecha?
Akaita kala kasichana kakauliza, ulizaliwa lini msichana? When is your birthday?
¿Cuál es su cumpleaños?
Wacha kuangalia babako, niangalie mimi. Nataka uniambie ukweli. Ukisema ukweli tunamwachilia, lakini kama mnaongea uongo nyinyi hapa basi mmekuja ile zenye hapa basi kwa uraguzi wa madawa za kulevya. Kama mmekuja hapa illegally, manzi, itabidi basi tumeweza kumkamata na tukamweka ndani.
Pasas. ¿Cuál es tu materia favorita?
Akamuuliza, wewe sasa unasoma klasi gani? Elewa hii information yote imeandikwa pale kwa karatasi. Lakini jamaa wetu kusikiza hakuna kitu na ambacho hapa basi yaka kasichana kanasema hapa basi na ambacho ni cha ukweli.
Tienes que
Akamwambia nani? Yaani mbona unadanganya hapa basi, yani mko na makaratasi hizi ni fake papers.
traer a mi madre yo aquí.
Hizi basi ni papers fake. Mamako anaitwa aje?
El camino fácil.
Anaitwa Anita, na hapa basi kumeandikwa Susan.
¿Verdad?
Kwa hivyo hizi papers ni papers fake. Hizi papers ni bandia na nini, kwa hivyo itabidi basi tumeweza kumkamata tukamweka ndani.
¿Hay alguien más? ¿Cómo hacer?
Leta karatasi yangu nani? Okay. Leta karatasi yangu. Suri akakuingilia basi akamwambia hii karatasi hapa basi ni original, jamaa anasema ni fake. Hii ndio unataka. Hii ni fake. Na kwa hivyo unararua. Unararua hapa basi karatasi zangu nani? Unararua documentation zangu. Lakini unaweza kumkamata hapa basi yule jamaa, wakamtia pingu na wakamwambia hiyo vitu zote, hizo story zote na ambazo hapa basi unajaribu kuniambia, utaenda hapa basi kuzisemea kwenye kituo cha wanapolisi. Hizo kazi zote, hizo story zote na ambazo uko nazo,
You know that. When they're not talking.
utaenda hapa basi kuzisemea mbele. Mwanzo huyu mtu ameingia hapa basi area zenye wizi hapa basi bila ruhusa ya serikali ya United States of America. Yani hawa ni wale watu ambao hapa basi wanaingianga nchi nyingine illegally, na kwa hivyo akina jamaa wetu waliweza kumkamata. Alright. Na kisha sasa hapa basi wakarudi pale kambini wakiwa hapa basi na yule Suri. Siku na ambayo hapa basi iliweza kufuata jamaa wetu sasa hapa basi ni aweze kujipanga mwanzo wa kuingilia pale, yani pale kazini mwanzo wako na janta fulani. Leo hii wanaenda kuangalia hapa basi chuo fulani ambayo hapa basi nami nikikoma na kwa eti mandawa za kulevya zinapikiangwa hapa basi area zenye hizo, na kwa hivyo unaona wamebebana mpaka na Suli,
Cool. There's something you're not telling me now.
wamebebana hapa basi na beshti yake, yule beshti yake kwa jina la Sali. Hawa ni wanajeshi wa patrol hapa basi, border patrol agent.
Once
Lakini Ivan Sulana anamuuliza huyu mwenye mmekuja naye huyu mfupi hivi, huyu yeye ni nani? Jamaa wetu akamwambia huyu ni beshte yangu anajulikana kama Mfalme wa Sali. Lakini Ivan akacheka akamuuliza, yani
these are my guys. And their lives are my responsibility.
na kuwa yani tumepewa wewe tuweze kusaidiana na wewe kazi, lakini wewe imekuwaje basi unaleta watu wengine bila kunifahamisha?
I don't want Ken alone.
Huyu mtu simjui na simtaki hapa basi kwa kikosi changu.
Let's go.
Twende nani, wachana na aka kamtu kako kafupi hivi.
Nice day.
Lakini jamaa wote anamfahamisha, is either tukae na huyu jamaa ama hapa basi hata mimi nijiondoe kwenye hii mission.
Fine. No one to call.
All right.
Jamaa wetu hapa basi huyu Ivan Sulena akamfahamisha, kama hivyo ndivyo nataka, haya basi ajiunge na sisi, lakini jue huyo jamaa wewe ndio uko in charge ya huyo jamaa. Sisi hapa basi, yani sisi sio mmoja wetu, wewe ndio umembeba, na kwa hivyo wewe ndio hapa basi utakuwa in charge ya huyo jamaa. Ina maana basi hawataki kuandamwa hapa basi na huyu best yake jamaa wetu kwa jina Rasari. Hebu tukuja kumpata sasa hapa basi huyu guide fulani. Kuna mtu fulani na ambaye hapa basi kwa ile zenye hawa sasa ndio namba hapa basi unasikia wanasafirisha madawa za kulevya. Area zenye hizi amezika mandawa fulani za kulevya area zenyewe hizi shesha.
Alikuja sasa kuzichimba hapa basi zile madawa za kulevya. Na unasikia akina jamaa wetu wako areas nyewezi, na ni kazi yao hapa basi kukabiliana na hao majamaa. Jamaa kufika areas nyewezi akaona wanajeshi, na kwa hivyo faster faster akazificha zile madawa za kulevya akazificha zile madawa za kulevya na akajifanya hapa basi hakuna kitu kama hicho na ambacho hapa basi alikuwa amebeba. Kajamaa akaficha zile madawa za kulevya hapa basi mizani kama hiyo, na kisha akaweza kuchomoka basi kuingilia. Akamuuliza mwanajeshi, namna gani wewe?
In the seat.
Vavara ya fande, nimepotea njia na kwa hivyo nataka uweze hapa basi kunionyesha njia.
I'm just coming from San Lucas. Me and my
Akamwambia nimetoka upande wa San Lucas, tukuwa na bibi yangu na tumepotea hapa basi ile zenye hizi.
Yeah, she Go get it.
You were looking for it out there.
No, I didn't have a signal.
Akamuuliza, yani sasa unasema umetoka upande wa San Rico na hapa basi ni upande hapa basi, yani huku ni mbali sana tena zaidi na kwenye nambako hapa basi unasema.
Where are you heading to?
Lakini huyu jamaa ni mkora, lakini hapa basi anajitetea, anasema ati kwamba na kwa eti yeye ni mgeni na amekuingilia hapa basi ile zenye hizi kama ajui.
Yeah. 115 miles east of where you should be.
Anamuuliza 115 miles na mi unaweza haja hapa basi ukapotea hiyo distance yote?
I probably just got
For drug activity.
Lakini hapa basi huyu mwanajeshi akamwambia kama umepotea
Run into.
sawa sawa, basi nitakurudisha hapa basi mahali ambako hapa basi unasema umetoka. Lakini huyu jamaa, ukweli wa mambo ni kwamba na kweti hapa basi
I should.
huyu ni moja kati hapa basi ya walaguzi wa madawa za kulevya zenye shasha.
Yes, no, but completely.
Lakini aliweza kumdanganya huyu hapa basi mwanajeshi mpaka hapa basi akasafirishwa kurudishwa kwenye nambako hapa basi anadanganyana ndiko mahali nambako hapa basi ametoka. Akina jamaa wetu na wao wako area zenyewe hizi, wakiwa hapa basi wameandamana na kile kikosi ambacho hapa basi wanafaa kusaidiana nacho. Wakakuingilia heri zenyewe hizi, wakapata hapa mandawa zinapikwa na kunaonekana hapa basi kuna watu, kuna manguna ambazo hapa basi zimeweza kuanikwa area zenyewe hizi, na inaonekana kuna watu ambao hapa basi wanapika mandawa area zenyewe hizi, lakini wakuwa hapa basi wamekuja hapa basi kuwakulia githugu, wakiwa hapa basi wamewa time pole pole tu. Hui. Kumbe huyu Sare na yeye anakuanga na kikohozi. Huyu Sali akaanza kukohoa. Kwanza kukohoa, maskini wa Mungu walisikika. Tulikwambia usilete huyu mtu ile yenye wezi. Ona sasa nakohoa ovyo ovyo. Kukusikika, wakaanza kushambuliwa shasha chaka maneno. Kusikika, wakaanza kushambuliwa. Wale magaidi, wale ma Mexicans wakaanza hapa basi kina jamaa wetu shasha. Ili zenye ikakuwa hapa basi ni kitanzi baina ya wale ma Mexicans na hao wanajeshi wetu hapa basi akina jamaa wetu Reyes. Ni akina jamaa wetu waweze hapa basi kukabiliana na hiki kikosi cha wana Mexicans. Hawa ni magaidi ndugu brother mpenzi mtazamaji. Hawa ni magaidi. Jamaa wetu akawakulia maposition design kama hiyo. Ni marisasi zina ambazo hapa zinafyatuliwa design kama hiyo shasha. Huku marisasi kwa wingi design ambazo hapa zinatembea. Huyu kwepa jamaa wetu akampiga risasi ya bega. Huyu na yeye akaangushwa design kama hiyo. Ikabaki kamoja sasa, haka ndiko kana watatiza. Iwa ni na yeye akaona wewe ndiye namba ya hapa basi unajifanya wewe ndiye mwanaume. Haya basi, acha nikuonyeshe wanaume ni akina nani. Wacha nikuonyeshe wanaume kamili ni akina nani. Kale kanjamaa kanaendelea hapa basi kufyatua marisasi, lakini marisasi yake yaliisha kuisha. Jamaa Wetu hapa basi Ivan Srona akampiga marisasi huyu na yeye Ivan Srona akamkatakata mizani kama hiyo kumtamariza jamaa wetu hapa basi. Yani jamaa wetu basi Reyes alimpiga yule magadhe marisasi huyu na yeye Ivan Slona akaweza kumumalizia huyu na yeye hajakufa. Akauliza wewe ndio nani? Akamwambia please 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 msiniue, kila kitu ambacho hapa basi mnataka nimwambie nitakwambia, lakini msiniue.
What he's running around I should know about? What are you guys cooking up out here?
Akauliza mko na watu wengine huku?
That's that we thought of it.
Akasema hapa basi hakuna watu wengine ambao hapa basi wako area zenye wezi, na kwa hivyo
Hey? No.
kama kuna watu wengine haya basi sawa sawa basi.
Some water.
Kama uko na uhakika hapa basi hakuna watu wengine, tuambie sasa, wewe unafanyia kazi ya kina nani au wengine wako wapi, wamejificha wapi?
Miguel. Andas haciendo aquí, Miguel?
Unaitwa nani kwanza? Akasema hapa basi anajulikana kama vile kupenda Miguel.
¿Estás haciendo aquí?
Akauliza sasa, wewe area zenye wizi unaona hapa basi ni madawa za kulevya na ambazo hapa basi zinapikwa area zenye wizi, mbona hapa basi ukajihusisha hapa basi na zile biashara?
Fer.
Lakini akamwambia mimi
Nomás los manejo en
familia yangu hapa basi imegonjeka yote, na kwa hivyo niko area zenye wizi kutafuta chapana ambazo hapa basi naweza nikawapeleka nazo hospitalini.
No preferirías estar con
Lakini akauliza unapeleka hapa basi unawapeleka hospitalini na hapa basi na kazi ya hapa basi ya kusafirisha madawa za kulevya?
el hospital.
Akamwambia hapana, mimi huwa sisafirishe madawa za kulevya, nasafirishanga hawa watu ambao hapa basi wanapika madawa za kulevya
Tienes que jurarme que vas a...
kuwaleta hapa basi yote zenye uwezo waweze hapa basi kupika madawa za kulevya.
Sí, señor.
Huyu na yeye huyu Ivan Slona akamwambia ukitaka nikuashiria hapa basi uende free, itabidi uniambie hao watu wako wapi
Piénsalo.
na hapa basi wamejificha wapi, niambie nani.
No.
Huyu jamaa anawaambia hapa basi, nikiwaambia hao watu wataniua.
El norte.
Akafinywa kindomba cha risasi,
¿Dónde está la parada?
akaambiwa itabidi tuambie.
¡No te puedo decir! ¡Me van a matar!
Akamwambia nitawaambia nani, acheni kunifinya na nini zeni kama hiyo bana, mnanifinya namna gani nyinyi?
Ahorita. Esto, Miguel.
Akamwambia hao watu punde si punde wakasikia kuna masauti na mazo hapa basi zinachomoka kwa upande wa nyuma.
Está aquí. Despacito.
Akaulizwa nani hiyo namba ya hapa basi ya kweli zenye.
No tengas miedo.
Akasema huyo basi ni mtoto wangu, huyu ni msichana hapa basi mdogo sana tena zaidi, ni mtoto wangu basi msiweze kumwangamiza, ni kasichana kangu, yani ni mtoto wangu, kwa hivyo msiweze hapa basi kumuua huyo mtoto, mwanzo ni innocent. Mtoto akachukuliwa ile zenye na akaletwa. Miguel akaulizwa, yani unanidanganya, nilikuuliza kama kuna mtu mwingine namba ya hapa basi ya kweli zenye wezi ukaniambia hakuna, lakini haidhuru.
¿Cómo le
Kama sasa unataka nimwachilie wewe na mtoto wako, itabidi basi muweze kuniambia, itabidi basi muweze kuniambia hawa watu wamejificha wapi?
Miguel.
Hawa watu itabidi basi muweze kuniambia wamejificha wapi. Kama sio hivyo, wewe na huyu msichana wako hamtoki hapa basi ile zenye. Lakini yule jamaa kusikia hapa basi mtoto wake atauawa, ikabidi basi ameweze kuambia hapa basi akina jamaa wetu Van Sloan kila kitu.
Los narcos
Though magaidi wakijua hapa wasema wasaliti wataweza kumwangamiza, lakini ndio aprotect mtoto wake, ilibidi ameambia huyu Ivan Slona kila kitu. Akiwaambia wale majamaa wanakanga mahali fulani wanaporeanga heri zenye hizo, kwa hivyo msiweze hapa basi, tafadhali msiweze hapa basi kuumiza mtoto wangu.
De familia.
Wakamwambia sawa sawa basi, kama mnaweza kutuambia ukweli tutaweza kukuachilia. Akashikwa, akaambiwa tunakurudisha hapa basi mahali na makao hapa basi umetoka. Jamaa wetu naye alikuja kuwapatia hapa basi kukapatia kale kasichana maji ile zenye hizi. Kasichana kumaliza kukunywa maji, jamaa wetu akachukua ile maji. Kwenda kukunywa, akaambiwa hapa basi hebu Usikunywe hiyo maji kwanza. Ngoja. Msichana, hebu nione hiyo mkono yako.
Déjame ver tu brazo.
Hebu nione hiyo mkono yako nani? Kumbe huyu msichana gai ako na ugonjwa hapa basi fulani. Ako na ugonjwa fulani ambao hapa basi inafanana na Ebola. Na huu ugonjwa umetokea na inasemekana hapa basi huu ugonjwa hapa basi hauna dawa.
Pelo.
Yani huu ugonjwa hauna tiba, na kwa hivyo jamaa wetu kufahamishwa, ungekunywa hiyo maji, imagine ungeua huyo ugonjwa, na hiyo ugonjwa inaitwa krokodila, na huo ugonjwa bado hapa basi hatujaweza kupata dawa ya huo ugonjwa.
Officer. That leaves
Na kwa hivyo
answer. Is there a vaccine?
wewe na huyu best yako basi kwa jina la Sari, nyinyi chomokeni ile zenye wizi.
Obviously.
Hao wengine nao watangoja hapa basi Manchester City muweze kuongelea zenye wizi. Wacha mimi nichukue hapa basi huyu hapa basi, yani huyu mzee na hapa basi na huyu msichana wake niweze kuwarudisha manyumbani.
No further. Girl's afraid of it spreads
Jamaa wote kuambia sawa sawa basi.
to the bone. Could be prone to spread through saliva, maybe even contact. We're going to see somebody, get the little girl and Dad get that fixed up. You two come back to HQ with me. Shane and the boys can wait for emergency response to arrive.
Alright. Hebu sasa tukuingilia hapa basi territory za magaidi sasa. Hebu sasa tukuingilia hapa basi huku ndiko mahali na mako hapa basi wale magaidi na ambao hapa basi yani mdozi wa hawa magaidi anaporeanga sasa. Kumbe baada ya magaidi wake kuuawa, alikuja sasa hapa basi kuletewa ripoti. Mdozi mwenyewe ndio huyu alikuja sasa kufahamisha ripoti. Akauliza, nyinyi hii mmekuja mapema hivi, inaonekana hapa basi mmeweza kuniletea hapa basi bad news.
Llegaste temprano. Me traes malas.
Akauliza, mmeniletea hapa basi, you bring me bad news?
Otro hombre no.
Wakawambia ndio mdozi, watu wako wote wameweza kuuawa na mandawa zote za kulevya zimeweza kukamatwa.
Llevaron la jura. Ya se con todo.
Ate mandawa zangu?
Y has venido.
Okay, basi kama mandawa zangu zimeweza kubebwa,
¿Sí?
tutaangalia hapa basi hapa tutakacheza namna gani. Kama mandawa zimeweza kubebwa, tutaangalia tu hapa basi tumeweza kukacheza namna gani. Lakini wakamfahamisha hatujui hapa basi hao watu wameweza kuwavamia namna gani mwanzo. Hata tulikomboa Muamerika akaweza kutusafirishia zile mandawa, lakini hatimaye basi tuliweza kuvamiwa. Mundoweza kuambia vueni hizo viatu na socks, nataka kumpea kaandili kidogo. Unasikia, huyu ni mdoza, na usiwahi cheza na mdozi wa magaidi, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Okay, tuseme sasa mnaniambia mandawa zangu zote za kulevya zimeweza kuibiwa, si ndio?
Bueno,
Na nyinyi ndio namba hapa basi mlikuwa mmezichunga hii.
momento en que fue tomado de la tierra, transportado sobre los océanos y elaborado
Nyinyi ndio mlikuwa mmesimamia zile mandawa za kulevya zikaibiwa, na mnakuja kuniletea ripoti kwamba na kwa eti hapo basi zile mandawa ziliweza kuibiwa.
cuando camina sobre ella. Pero a
Hiyo mambo itabidi basi tutaweza kuicheki itakuwa namna gani mwanzo.
mí no me importa.
Mandawa zangu haziwezi zikaenda hivi hivi.
Compraste y confiaste en
Akauliza sasa, nyinyi nampea instructions vizuri, inakuwaje basi mnakomboa Mwamerika ana transport hizo mandawa zetu za kulevya?
mi producto.
Mnajua vizuri sana tena zaidi wa Amerika hapa basi wako against us, na mnakomboa Mwamerika na nini?
Parados.
Nani aliwapea ruhusa ya kumkomboa hapa basi Mwamerika? Haya, Lakini hivyo wacha hii mambo tuifanye hapa basi kama hapa basi, yani kama brothers. Kacha tuifanye hii mambo kama ndugu, na kwa hivyo
No debemos dejar a que nos
aidha wacha hiyo kitu basi iondokee hivyo, wacha iondokee hivyo basi tu tuweze hapa basi kusema otherwise kuna kitu ambacho hapa basi kimeweza kufanyika.
Vamos a tomar las medidas.
Akawaambia hapo basi make sure kama na kweti hiki kitu hakitawahi hapa basi weza kufanyika tena.
Vuelve.
Tumekubaliana?
Jamás.
Yes mkubwa.
Hay otra cosa.
Hatutaweza hapa basi kukuangusha tena.
No fue.
Lakini huyu alimfahamisha mkubwa kwamba ni kweti.
My Credit Limited institution the country.
Alright. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, kama hapa basi unahitaji loan, kama unahitaji mkopo, My Credit Limited wanakupa hapa basi mkopo ambao unahitaji, mkopo wa hapa basi 100,000 mpaka hapa basi 10 million Kenyan shillings. Mkopo ambao hapa basi unaweza ukalipa up to 10 years. Huu mkopo unaweza hapa basi ukalipa hapa basi mpaka miaka 10. Ukitaka basi kupata mkopo
No change of pay point.
unapiga simu kwa nambari 0796 8475 51. Ukitaka kupata mkopo unapiga hapa basi kwa 0796 8475 51. Na ukiweza basi kujipatia loan na wana My Credit Limited, asante sana. Maridadi. Best yangu, kuna mtu ambaye hapa basi aliwabeba na gari kuambia ameenda kuwapea kazi,
¿Por qué?
O en la misma calle donde.
lakini huyo mtu inaonekana ni Mexican kama sisi, lakini anafanyia kazi serikali ya USA, na huyo mtu inaaminika hapa basi anaingilia biashara zetu. Ndiye mtu ambaye hapa basi anaongozana hapa basi na kikosi fulani. Hicho kikosi ndicho kiliweza hapa basi kuvamia hapa basi watu wako.
Meter la entrada.
Huyo mtu ni Mexican kama sisi, lakini anafanyia kazi USA.
Será examinado.
Mndozi akamwambia hiyo tutaangalia, lakini for now ndio hii kitu sifanyike tena. Nataka tukunywe haka kamnyweso tuweze hapa basi, yani ndio tukue tunakumbuka hapa basi kitu na ambacho hapa basi kiliweza kutufanyikia. Huyu kumaliza, Mundozi alichomoa bunduki na kisha hapa basi akampiga risasi kumtambariza. Mandawa zinaibiwa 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 mkiwa wapi? Na mpe instructions vizuri, nyinyi mnaenda kukiuka. Wewe na wewe. Malizi hiyo kamnyweso na mimi fasta fasta. Wacha nikuje kamnyweso sasa ni huo basi.
Confío que no me defraude.
Akamwambia sikui, lakini ukini disappoint tena nitakufanyia vile nimefanyia hapa basi best yako. Ile jamaa akamwambia asante mdosi kwa kunisamea manzi. Sitaweza kufanya kitu ya upuzi kama hiyo. Just imagine ndugu brother mpenzi mtazamaji, unaenda tu kuripoti ujinga kwa huyu mtu, anakupiga risasi anakutambariza. Ina maana huyu mtu sasa, huyu gaidi huyu manzi ni hatari kubwa. Bouncer sasa alikuingilia, bouncer wake akamwambia kuna mzigo fulani ambayo hapa basi naletwa ile zenye na kwa hivyo
Serán bloqueados. Constantemente observando.
ile mzigo inaweza hapa basi ikafika ile zenye unahitaji hapa basi masaa gani? Mlinzi akamwambia kesho asubuhi huyo mzigo ikuwe hapa basi imefika ile zenye. Saa hii hapa basi ni saa 6 ya usiku. Kesho asubuhi hiyo mzigo ikuwe imefika. Huyo akamwambia hiyo mzigo basi mahali na ambayo iko hiyo mzigo ni kubwa sana, itafika within 24 hours.
Nos tome por lo menos 24 horas.
Mdozi kumwangalia tu jamaa akashtuka, akamwambia mdozi, hiyo mzigo itakuletea within 6 hours. Kama mtu anafanya hapa basi upuzi kidogo na mpiga risasi, hiyo mzigo itabidi basi muweze kufikia in 6 hours. Huyu ndiye gaidi na ambaye hapa basi anasimamia hizi biashara zote. Huyu gaidi ndiye na ambaye hapa basi anatafutwa na kina jamaa wetu Reyes Abieta akiwa basi na kikosi cha hapa basi kikosi chake Ivan Slona.
All good things in the
Baada basi ya kumaliza kile kibarua, walikuja sasa kubonga na mdozi wao, huyu mdozi wao kwa jina la Morris. Huyu mdozi anajulikana kama vile basi kupenda Chief Morris.
whole caught with a bag of cheap weed in the glove box. This would all be sold on every street corner.
Alikuja sasa kumfahamisha wale watu na ambao hapa basi tunafanya kazi na wao mdozi, ni kufahamisha hawa watu siwaamini sana.
Well, Ivan's definitely a personality that takes some getting used to. I mean, his whole team is, but he did everything by the book as far as I could tell.
Huyu na yeye sasa hapa basi anamsifia jamaa wetu kwa mdozi, anamwambia hey, huyu jamaa ni waya sana, yani huyu jamaa ni waya ya umeme mdozi.
I'll be in
Activities since his arrival?
Lakini
And I am
Good.
yote kwa yote walimfahamisha mdozi hawa watu na ambao umetupea tufanye nao kazi, kuna vitu na ambazo wanazifanya sio vitu na ambazo hapa basi nzuri hata kidogo.
I call end up a hell of a From what I hear, the best thing we can do is just wait him out. And that's exactly what we're going to do here.
Lakini huyu chifu akamwambia hata mimi sijua watu wamechomoka wapi, lakini itabidi tuweze kuwavumilia mwanzo.
Something like this has been allowed to go on for so long. I mean,
Lazima tuweze kuwakomesha wana magaidi.
someone heard something.
Wale magaidi lazima tuweze kuwakomesha. Unasikia huyu jamaa wetu ni Mexican, na hata kama wale ma Mexican ni magaidi wengine wao, hawezi akataka kuona wakidhulumiwa mwanzo.
All else is forgiven. To a boost
Yeye mwenyewe ni Mexican, ni vile tu amekuwa hapa basi, amekuwa hapa basi kwa huku upande wa United States of America, na kwa hivyo babake na mamake wamechomoka kuru upande wa Mexico.
what I expect you to stay yours alone.
Jamaa wetu na yeye lakini alikuja kuuliza hawa watu,
For his offer.
Yes.
kuna mtoto na ambaye hapa basi mtoto alikuwa ameugua mkono na babake.
Man, for the day.
Huyo mtoto nilifahamishwa ameleta hela zenye aweze kuleta hospitalini. Huyo mtoto naweza taka kumuona.
No, it's not an order.
Huyo mtoto naweza nikataka hapa basi nataka kwenda hospitalini niweze kuona huyo mtoto.
It's something you back. That is an order.
Lakini akafahamishwa hawa watu waangalie sana, yani wachunguze sana ujue hawa watu hapa basi wenyewe ni akina nani.
We live enough to go down for.
Jamaa wote akasema nataka kuona hapa basi watoto. Nataka kuona huyo mtoto. Akauliza mtoto gani?
The cook's out today.
Akasema mtoto ambaye hapa basi tuliokoa leo hii.
Yes, they came back alone.
Akaambiwa Reyes they came back alone. Ina maana basi hawakukuja na ule mtoto. Ikiwa na maana basi nini? Yule mtoto waliweza kumuua. Reyes alikasirika shasha. Unawezaje mkaua mtoto na babake basi na unaona yule mtoto mdogo? Yule mtoto kwa innocent. Unawezaje mkamuua? Alikuja akamkuta hapo basi Ivan Sloan akampiga mangumi design kama hiyo. Lakini Ivan Sloan, unasikia huyu ni mtu ambaye hapa anasema kule training nyingine hapa basi kali sana tena zaidi, lakini akamnyonga jamaa wetu. Sasa wewe ndio unanikuta nani? Lakini jamaa wetu anamuuliza mbona Ivan? Mbona hata basi ukaua mtoto? Punde si punde akiwa na mnyonga hapo basi jamaa wetu Chief alikuja akamwambia mzee, unakuwa unanyongaje basi mtu wangu wa mkono?
About this?
Unanyongaje basi wanajeshi wangu ovyo ovyo wewe nani?
A job.
Umekuja heri zenye kutusaidia kufanya kazi, na kwa hivyo sio kunyonga wanajeshi wangu. Achilia wa jamaa fasta fasta.
Now I've asked you twice to let him up.
Akaambiwa nimekuambia mara mbili uachilie wa jamaa. Mara ya tatu sitakwambia tena, ni risasi nitakupiga nani.
You're supposed to bring them back. You saw the shape of
Jamaa wetu anamuuliza ungeleta huyo mtoto atibiwe.
element we don't understand.
Lakini yeye anamwambia hii hapa basi ile ugonjwa alikuwa ameugua ni ugonjwa na ambao hapa basi unasambaa haraka sana tena zaidi.
He had brought plastic
Tungewaleta ili ugonjwa ingesambaa hapa basi nchi mzima, na sasa sisi wenyewe tungekuwa hapa basi kwa lockdown.
getting to see it.
Na kwa hivyo
If you want to go and dig,
sikuwaua, niliwapeleka hapa basi mahali fulani wa fulani, nikawarudisha kwao waende wakatibiwe na huko.
but some they can like proves to be
Lakini jamaa wetu amini huyu jamaa, naona huyu jamaa kabisa kabisa, huyu jamaa hapa basi lazima tu aliweza kuwaua hapa basi yule mtoto na babake.
now you're too attached.
Akamwambia wewe sasa uko na emotions sana kama mwanamke, lakini najua mbona unafanya hivyo.
Fuck up and realize that if it was up to
Unafanya hivyo mwanzo hutaki kuona ma Mexican wenzako wakiteseka, mwanzo wewe mwenyewe ni Mexico, ni vile tumekulia hapa basi huku pande wa USA, na kwa hivyo kama wewe Hapa basi ama huyu mdozi wako hapa basi huyu hapo basi kupenda huyu chief ama basi kupenda yani
you get in my way, That we just
huyu mdozi wako Chief Morris, kama wewe hapa basi yani ama huyu mdozi wako mtakuja basi kunizuia kuwa stop hawa magaidi, yeyote mwenye namba hapa basi atakuja kunizuia, nitafanya kila kitu ku make sure kama na kweti hawa magaidi wameweza hapa basi kusimamishwa.
did solid
Nitaweza kufanya kila kitu kuweza ku make sure kama na kweti hapa basi nimeweza kukomesha hawa magaidi, na kwa hivyo mkiendelea kuingilia njia zangu mambo hapa basi hatamalizika vizuri.
in this job.
Unasikia?
For me.
Ukiingia kwa njia zangu na mimi nitakutambariza. Tumeletwa hapa basi ile zenye hapa basi kama kikosi kuja kumsaidia, na kwa hivyo itabidi basi muweze kutulia tuweze kumsaidia hapa basi kwa amani. Jamaa wetu sasa alikasirika vibaya sana tena zaidi, hata kukuja basi pale manyumbani alipita basi akalala straight. Masaa ingine nyakati za usiku walikuja sasa hapa basi kucelebrate area zenyewe hizi. Kuna kapate na lako hapa basi waliandaa area zenyewe hizi, na kwa hivyo wakakuja hapa basi kubugia hapa basi kamvinyo kiasi. Jamaa wetu basi aliko kwa ile pate, na kwa hivyo akakuingilia basi wakuwa na mbeshteke kwa jina la Sare. Hii yote basi ni hii ni pate basi ya wale hapo basi, yani kile kikosi ambacho hapo basi wanasaidiana nacho kazi.
Ladies.
Jamaa wetu basi ukipenda jamaa wetu huyu basi ukipenda Reyes Zabieta alikadhalika basi wakuwa na mbeshteke kwa jina la hapo basi ukipenda huyu Sale, walikuingilia wakampata sasa Ivan Slona amekuwa akiwangoja huyu Sare, na yeye kuona pombe akasema bas,
Not your first rodeo. Okay. You good? Yeah.
kama kuna kamnyweso ere zenye wacha nikacheki basi nikaone tunaweza tukasaidiana na hiyo kamnyweso namna gani. Jamaa wetu zee akasema hapa basi hataki kulewa, akaambiwa kaa hapa basi nipe story mbili tatu.
You good for tomorrow?
Akauliza sasa wewe uko ready hapa basi kufanya kazi ya kesho? Mwanzo unajua kibarua cha kesho hapa basi kitakuwa ndio kibarua kikubwa sana tena zaidi na angalau hapa basi cha mwisho.
It's not work like that. No.
Akafahamisha niona vile ambavyo hapa wasilifanya kazi leo.
I have such a thing.
Inaonekana basi ni itakuwa siku yako ya kwanza kufanya kazi nzito mwanzo. Wale watu tunaenda kukabiliana nao siku ya kesho manzi ni watu wengine hapa basi ni hatari kubwa.
Been in this long enough to tell who's
Akaambiwa hata hii best yako sura naona hapa basi hamjazoea kazi kama hizi. Umezoea tu kukaa kwa mipaka hapa basi mnapigana na watu ambao hapa basi wanakuja kuingia hapa basi area zenye hizo. Lakini hawa sasa hawa tunaenda kupigana na magaidi.
You came close.
Lakini jamaa wote akamuuliza, mbona unafanya vitu ambazo hapa basi mnafanya na kikosi chako? Vitu ambazo hapa basi mnafanya sifurahii hata kidogo.
Seems to. And from any other Huh?
Lakini huyu jamaa kwa jina la Ivan Slona akamfahamisha jamaa wetu mwanzi, hata mimi
Not only that, it's the aftermath.
nilikuwa hapa basi kama wewe, nilikuwa na bibi na watoto, lakini nikacheki niko na vitu ambazo hapa basi zinaendelea kwenye nchi yangu, nikasema hapana.
You live in your Yeah.
Nikasacrifice mpaka hapa basi nikachana na bibi yangu na ambaye hapa basi tulikuwa tumeoana kwa 14 years,
But after 14 years,
niweze hapa basi kusaidia nchi yangu mwanzo. Kama magaidi wanaleta madawa za kulevya hapa basi ili niweze design kama hii, itabidi basi nimeweza kukabiliana na wao.
no, Reyes. I've always been a patriot. But the old man to thank for that.
Akamuuliza sasa, wewe inaonekana basi umeua watu wengi sana tena zaidi.
Tired of
Hawa watu wenye umeua hakuna wenye namba hapa basi nakumbukanga.
helping home my opportunities. That's when I decided to put myself on the very front line and do anything I could to stop it.
Anamwambia hapa basi nimefanya vitu mingi sana tena zaidi, nimeua watu wengi sana tena zaidi, na
14 years. Decision. Leaving that all behind?
hao wote nimewaua hapa basi kwa sababu hapa basi wameweza hapa basi yani kukiuka masharti ya nchi yangu. Lakini kauliza kwa watu wote na ambao hapa basi umeua, hakuna wenye na ambao hapa basi unakumbukanga?
You really care about. You're able to be the very best at that one thing. Protect you from anything that comes in its path. That one thing for me is country.
But a lot of people have been caught in your path.
Mm-hmm.
You remember a single face, do you?
Akauliza, do you remember a single face?
Papers.
Hao watu wote ni wanga.
There is.
Hakuna wenye namba hapa basi huwa nakumbuka.
Pulling.
Akasema nakumbuka watu wengi sana tena zaidi.
I remember their faces.
Nakumbuka hapa basi kuna mama ambaye hapa basi niliweza kuwa hapa basi kuwa na watoto wake.
Mattress stuffed with 3
Lakini huyu alikuwa hapa basi anasafirisha madawa za kulevya na watoto wake. Vile vile kuna mtu ambaye hapa basi niliweza kuua.
Remember her too.
Huyo naye hapa basi alikuwa anataka kuua bibi yake.
But illegal.
Akauliza sasa watu wote unanitajia wamefanya vitu illegal. Hakuna mtu ambaye hapa basi alikuwa na makosa na ambaye hapa basi uliweza kufanyia hapa basi vitu mbaya. Akaambiwa labda wewe. Wewe sioni kuwa na makosa, lakini vile unaingilia story yangu naona nikikuua nani.
Fine. Well,
Though a joke, jamaa wetu alichukulia hapa basi kuwa serious. Lakini basi akamfahamisha mazii. Kuna kitu moja na ambayo hapa basi nilifanya. Tulikuwa kwenye mission hapa basi na kina Shane. Nikafanya kitu moja na ambayo hapa basi nilifanyia watu innocent.
on the whereabouts.
Kuna kitu fulani na ambacho hapa basi nilifanyia watu na ambao hapa basi hawakuwa na hatia yoyote.
So the
Mwanzo. Wakati wa zamani mimi na kikosi changu tulikuwa hapa basi tumekomboa room ya hoteli tuweze kukabiliana na magaidi fulani ambao hapa basi tulikuwa wameleta madawa za kulevya zenye, lakini kwenye ile hoteli ambayo hapa basi tulikuwa tumekomboa, tulikuwa tunapigana na magaidi zeni kama hiyo. Niliingia kwa karoom kamoja. Kuingia kwa kale karoom nikapata kuna couples na ambao hapa basi walikuwa wamekomboa karoom waweze kujinice. Ehe. Kukaenda namna gani?
item.
Kukaenda namna gani? Akamwambia vile nilikuwa nimeachana na bibi yangu hapa basi mwenye nilikuwa nimekaa naye 14 years.
Fight.
Na ile kazi ngumu nilikuwa nimefanya, nikaamua hapa basi kurudishia mwili shukrani, nikaamua kujipumzisha. Aya.
Get shot.
Hata kujipumzisha? Ulijipumzisha namna gani? Nikamwambia wewe tulia nikuelezee. Mabeshte wangu wote walitoka, nikaachwa, nikaona hawa inabidi basi niweze kujibamba mdogo. Akafunga mlango design kama hiyo. Manze. Vile ambavyo nilikuwa nimeachana na bibi yangu, nikaona huyu msichana nafaa kusikia mzuri. Huyu msichana ni wako nani? Nafaa kusikia mzuri. Nilirape yule msichana. Amini usiamini. Jamaa wetu hapa basi Reyes. Amini. Nilirape yule msichana nani? Nikamrape. Mwanake kuwa anatazama design kama hiyo, niliweza hapa basi kurape yule msichana. Bwanake hapa basi angekuwa na kitu cha kufanya mwanzo. Nilikuwa hapa basi nimemwegemezea bunduki. Hicho kitu ndicho kitu na ambacho hapa basi nishawahi weza kufanya. Kitu na ambacho hapa basi nilifanyia mtu innocent mwenye hapa basi nakumbukanga. Mwanake alikuwa anasikia vibaya, lakini angefanya chochote mwanzo. Nilikuwa hapa basi nimemwegemezea bunduki.
I did the right thing.
Kama unaweza ukafanyia mtu hivyo nani,
More important,
ufukuze bibi yako uende ukarape bibi ya hapa basi ya watu wengine, wewe hata sio mtu na ambaye hapa basi naweza nikakaa karibu na wewe.
and one less. No, I call him 14 karat rock.
Huyu anacheka na yeye anamwambia sasa wewe unaona namna gani? Hiyo siku nilisikia mzuri sana. Hiyo siku nilisikia mzuri sana mwanzo.
We didn't catch him.
Wewe sasa wewe Wewe hapa, yani mtu ambaye hapa basi anafukuza bibi anaenda kurepu bibi ya mtu mwingine. Wewe sio mtu ambaye hapa basi ninaweza nikaendelea kukaa na yeye. Wacha kesho ikuche tufanye hicho kibarua cha mwisho na wewe, na sitaki kukuona tena maishani mwangu. Alright, basi siku ambayo hapa basi iliweza kufuata ndio siku ambayo hapa basi wamekuja kufanya kibarua hapa basi chenye ambacho hapa basi kinaaminika ni cha mwisho na hiki kikosi cha Shaa. Na kwa hivyo asubuhi na mapema jamaa wetu hapa basi alirauka kujitayarisha mwanzo hapa basi nasikia leo hii kuna mission namba hapa basi wanapiga ya mwisho na kile kikosi cha Shaa. Na kwa hivyo asubuhi na mapema hapa basi bibi yake aliweza kumwaga, na kisha jamaa wetu kashika rodi hapa basi moja kwa moja akaelekea pale basi kazini. Mwanzo nasikia leo hii wanapiga mission ya mwisho na kile kikosi sasa. Na hisi ile mission wamezoea, mpaka huyu mwenzake alikuja akamwambia nahisi uoga nani.
This. You don't have.
Hawa ni magaidi tunaenda kukabiliana nao nani? Magaidi namba hapa basi tunaenda kuwakuta kwao. Tumezoea kupigana na watu ambao hapa basi wamekuja kwetu. Hawa ni watu tunawakuta kwao. Hii kitu nafaa kuitiwa wanaswati nani?
Really?
Lakini jamaa wote kumwambia itabidi niweze kuenda na huyu jamaa niweze kuona kila kitu ambacho hapa basi nafanya. Mwanzo naona huyu jamaa anafanya vitu mingi sana tena zaidi na ambayo hapa basi ni maovu, na kwa hivyo huyu jamaa itabidi basi tumeweza kwenda kwa ile mission mwanzo.
Doors? For it.
One want to go out with these guys so bad.
Kila kitu ambacho hapa basi ameweza kufanya itabidi basi tumeweza kumwanika huyu jamaa, na kwa hivyo itabidi tumeweza kwenda kwenye ile mission ambayo hapa basi itafanyika leo hii, ndio tuweze kupata intel na information ambayo hapa basi tutaweza kutumia hapa basi kumwanika huyu jamaa.
Have a good chance. You're aside?
Mwanzo inaonekana huyu jamaa amefanya vitu mingi sana tena zaidi na ambazo hapa basi sio za kufurahisha hata kidogo.
And disappear. Come on, this man.
Jamaa akafikiria akamwambia sawa sawa basi kama unataka tuende kwenye ile mission, though nilikuwa na feel uoga ndio, lakini haidhuru basi kama ni wewe unataka tuende kwenye ile mission, manzi wacha tuelekee.
Here.
Mnduzi alikuja kuambia manzi, ile mission mwenye mnaenda nayo leo hii mjichunge sana.
Back, let Ivan do his thing so he as soon as possible.
Na kwa hivyo na wishi muweze kurudi nyote hapa basi vile namba vya hapa basi muweze kuchomoka. Na kwa hivyo itabidi mujichunge sana.
Listen.
Mkienda kwa na Ivan,
Prepared to have him step across it.
mkienda na kikosi chake Ivan, mujichunge sana. Nataka hapa basi muweze kurudi mkiwa buheri wa afya. Nataka murudi mkiwa sawa sawa nyota wawili. Na kwa hivyo kina jamaa wetu basi wakamwaga mdozi wao huyu basi Chief Morris, na wakaweza kutamburuka.
Hi guys, today. Border 3 Points has become the biggest trafficking corridor. That's where we're going. Our target sits in a very open area of land.
Huyu naye Ivan Slona anazidi basi kuwapea instruction na direction kina jamaa wetu vile ambavyo hapa basi wanaenda kufanya ile mission.
None for mistake. Over a mile.
Akaambiwa leo hii tumeongezea hapa basi hata machinery fulani kwa jina la BP.
This is a large Javier Arturo.
BP ataweza basi kuandamana na sisi.
Will be walking sources they have on crossing the border and prevent any more of this nasty shit from coming in. If you encounter any of the substance on site, back the fuck
Huyu basi huyu Ivan Slona anazidi basi kuwapea ma direction na hapa basi na ma instruction jamaa wetu, akina jamaa wetu basi na kile kikosi vile na ambavyo hapa basi wataweza kufanya ile mission.
going in the fuck out. Hope for the best.
Unasikia hii ni mission na hapa basi ni moja kati ya mission zenye ambazo hapa basi ni dangerous zenye ambazo hapa basi wataweza kufanya, na kwa hivyo itabidi basi wameweza kujichunga sana tena zaidi. Na kwa hivyo baada ya instructions mbili tatu waliweza kuchomoka design kama hiyo, na ni wa kuingilia sasa hapa basi kwa janta. Walichomoka basi, unasikia wanaenda kuwakuta magaidi fulani. Leo hii wameamua hapa basi ndio siku na ambayo hapa basi watawakomesha wale magaidi, wacha hapa basi kutengeneza zile madawa za kulevya. Leo hii ndio siku Ambaye hapa basi wameamua wale magaidi manzi, tutawaona kando once and for all. Na kwa hivyo basi walizidi kutambaa, wakatambaa, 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 wakazidi kujongerea kwenye zile territory za wale magaidi. Na kwa hivyo baada ya masaa kadha wa kadha, baada ya kusambaa hapa basi ya kutambaa masaa kadha wa kadha, hatimaye basi walikuja basi kukaribia na wakafika heri zenye shasha, wakiongoza basi na kiongozi wa hapa basi kwa jina la Ivan Slona, kiongozi wa kile kikosi ambacho hapa basi kinasaidia na kina jamaa wetu, alikadhalika basi na jamaa wetu hapa basi huyu Reyes Zabieta, alikadhalika basi na jamaa wetu basi yani best yake jamaa wetu huyu Sale. Kile kikosi chote kikakuja basi kikafika area zenyewe hizi, na unasikia area zenyewe hizi wanamtaka hapa basi kiongozi wa magaidi. Area zenyewe hizi wanawataka hapa basi magaidi na ambao hapa basi wako area zenyewe hizi, mwanzo nasikia wamekuja hapa basi ku collect information. Area zenyewe hizi hawajakuja basi kuchukua madawa za kulevya, wamekuja hapa basi ku collect information. Na kwa hivyo baada ya kufika wakiongoza basi na huyo Evan Stona walikuingilia shasha. Hebu sasa tukuingilia mahali na ambako hapo basi tukuweza kujipata hapo basi kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Mwanzo nilikufahamisha, nitakufa hapa basi nitakuelezea kuliendaje wakajipata basi wanavamia area zenyewe hizi shasha. Jamaa wetu hapa basi yani huyu Evan Stona, halikadhalika basi jamaa wetu hapa basi Reyes Zabieta wako area zenyewe hizi na wanamtaka hapa basi gaidi fulani ambaye hapa basi anajulikana kama vile basi kupenda wanamtaka gaidi kwa jina la Pablo. Mwanzo Pablo ako na information yote kuhusu hapa basi hawa magaidi. Ivan Slona akaona hapa basi kuna kagaidi namba kwa hapa basi kamekula gidhubu hapa basi upande wa nje. Jamaa wetu Reyes na yeye mwenyewe ndiye huyo shasha. Alikadhalika basi upande wa nyuma amefuatwa hapa basi na yeye hapa basi best yake wa kitu cha kwanza kwa jina la Sari ako area zenyewe hizi vile vile. Halikadhalika basi wako na machinery kwa jina la BP. Huyu jamaa amevalia kofia ya black, anajulikana kama vile basi kupenda BP. Akawaambia ngojeni, shikilia bunduki huyu tunamuua hapa basi na silent killing, silent moving. Nishikilieni hiyo bunduki nikuonyeshe hapa basi tutakacheza namna gani. Gaidi na yeye ni kuongea tu na simu, anaongea na yenyewe, ajui watu wenye wako area zenye wezi wanataka kuwaona kando. Jamaa wetu basi ukipenda huyu Ivan Slona yamtaka hapa basi huyu gaidi akakula maposition design kama hiyo. Punde si punde alikuja akafahamishwa kaa randa bani kaa randa mwanzo hapo basi nasikia serikali ya United States of America inatutakanga kila wakati, na kwa hivyo itabidi basi mwanze kukaa randa. Keep your eyes open. Akamwambia sawa sawa mdozi. Sawa sawa mdozi gani na kumekujwa area zenye wezi. Ivan Slona ameamua huyu jamaa anamuona kando. Huyu jamaa lazima hapa basi niweze kumake sure kwamba na kwa hapa basi nimeweza kumuona kando. Alimkata shingo. Cheki. Ile gaidi alikata shingo design kama hiyo kutambarizwa. Yule gaidi alikata shingo design kama hiyo na huyu Ivan Slona akaona kando. Wewe na tuzidi kusonga, tuzidi kusonga vavarai mwanzo kibarua bado bado Ivan Sloan akachukua bunduki yake shasha. Ni wazidi basi kuingia kulupande wa ndani. BP huyu machinery wako na yeye hapa basi, wameamua hawa magaidi leo hii lazima hapa basi tumeweza kuwakomesha. Tunataka information kutoka kwenu, na kwa hivyo ile information tunaitaka kutoka kwako Pablo, utaweza hapa basi kutupea. Wengine hapa basi ndio hawa shasha wako huku pande wa nje, wameamua hawa magaidi leo hii manzi itaweza basi muweze kutupea information yote. Wakakuja wakakula githugu design kama hiyo, wakasema kenye na ambako katatokelezea katapenda mwenye na ambaye hapa basi tajitokeza manze atakiona hapa basi cha mtema kuni. Punde si punde, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kuna kajamaa kalitokea. Kuna kajamaa kalisikia kuna tumakelele kakuja kuchungulia mambo ni yana namna gani. Kajamaa kenyewe ndiye aka kutokea piga risasi design kama hiyo. Wale wengine kusikia milio ya risasi wakajua kumekuja sasa, kumekuja nani? Na kwa hivyo ikakuwa sasa hapa basi ni kitanzi ile zinywezi ikakuwa hapa basi ni kitanzi sasa ile zinywezi area ile zinywezi awa wakatupima kombora design kama hiyo. Ile zinywezi basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni kitanzi sasa. Huyu na yeye kuru pande wa nje anazidi basi kuandaria hawa magaidi sasa. Nyinyi umeishi hapa basi kuingiza madawa kuru pande wa US mtapenda. Akaona kuna mtu ambaye hapa basi anapiga simu, lakini kuru pande wa ndani kitanzi bado kinaendelea. Kuru pande wa ndani magaidi wake Pablo kitanzi kinaendelea. Pablo mwenyewe ndio huyo alipatana hapa basi na Shena. Kupatana na Shena kidogo hivi, yule hapa basi yule mashine kwa jina la BP alikuingilia sasa. BP unasikia huyu ni mashine nani? Akamnyonga yule Pablo akamwambia kuja hapa kadhi. Unafikiria sasa ati wewe ndio mwanaume Eres niweze ati wewe ndio uko na nguvu. Kuja ukae hapa ndugu. Kaa hapo. Mziwe wewe.
Everybody else all right?
Akauliza kila mtu ako sawa sawa. Huyu Ivan Sloan sasa akaambia kila mahali namba kwa hapa basi tumecheki tuko na kila mahali kwa sawa. Akamwambia ingia, wengine watoke huko upande wa nje muweze ku make sure kwamba na kuletea basi kila kitu kiko shwari kabisa.
Doing great.
Akamuuliza sasa, wewe ni wewe,
You fit in well with the locals.
hatuna shida na wewe nani, kitu tu tunataka ni information, uweze kutupea information kuhusu mndozi wenu wanakaanga wapi, hizo madawa ya kulevya mnatengenezanga wapi na zimeweza kuwekwa wapi.
He's out there. I really don't like surprise. Life.
Hiyo information ndio information ambayo hapa basi tunataka, na tukipata hapa basi hiyo information huenda tutakuachilia hapa basi ukiwa uhai.
Where is it? Location spots you got. Come on.
Ukiweza kutupia hiyo information huenda hapa bila shaka basi tutakuachilia hapa basi ukiwa uhai.
On the back road.
Yule jamaa na yeye anacheka tu.
Wait, I think you do habla English just fine, don't you?
Nani? Yaani nakuuliza swali unanichekesha.
Fucking boyfriends.
Nipe information ambayo hapa basi nataka ama nitakukata shingo. Kama hutaki kukata shingo na nini?
That's way heavy
Leta information ambayo hapa basi nakuitisha.
to this business. Any day, any damn day could be your last.
Akamwambia mimi hakuna kitu na ambacho hapa basi naogopa. Kama ni kuniua kajamaa, aya, unaniita kajamaa nani?
Come mierda.
Yaani unaniita kajamaa unaona niko na kisu.
What's nice about this?
Kama ni kuniua niue kajamaa.
What's
Hayai.
anywhere till the sun goes down.
Unaniita kajamaa nani? Unaniita kajamaa? Lakini jamaa wetu Wakiwa hapa basi na mashtaka kwa jina la Sara walichekwa kwa huyu jamaa hapa basi ataua huyu jamaa na wanataka hapa basi kutoa information kutoka kwake.
Kill me. See, I know men like you.
Akamwambia I know men like you.
As monsters.
Nyinyi tu jamaa.
That's how we're
Nyinyi mnaniita kajamaa na nini? Unaniita kajamaa?
Will not leave this life without paying for your crimes.
Lakini hapa basi akina jamaa wetu Reyes walimuanda Ivan wakamwambia mazi, hata kama umekuja kutusaidia kazi sio hivyo.
You what?
Kila mtu na ambaye hapa basi unaona unataka kumuua.
Job we all signed up to do?
Tumekuja hapa, yani tumetumwa heri zenye wizi hapa basi tuweze kutafuta information kuhusu wa magaidi, na kwa hivyo huyu mtu tunamhitaji kuwa hapa basi uhai, na kwa hivyo kama anataka hapa basi kuendelea kuwa watu
When I say
I can live with that. Letting you leave?
manzi, hautawaua hapa basi ni kwa uhai, na kwa hivyo wewe
So what?
kuna vitu mingi sana tena zaidi na ambazo hapa basi unaweza kufanya vingi sana tena zaidi viovu, ukaua mtoto na babake
Valuable to us alive and dead.
manzi, wewe unafaa hapa basi kuuawa. Ukaua mtoto na babake, ukaribu bibi ya mtu, punde si punde yule mercenary kwa jina la BP alimpiga yule gaidi kwa jina la Pablo marisasi akaweza kumwangamiza. Hivyo naye anawaambia sasa, mmeona mtu ambaye mlikuwa mnaniambia nisimwangamize, nimeweza kumwangamiza. Sasa mtasemaje sasa kutoka hapo? Si hii mambo ishe. Mtu mwenye alikuwa tupe information tushamuua. Kwa hivyo hii mambo ishe.
Two of you.
Lakini jamaa watu kadai never.
Might be a little suspect when my people come knocking.
Ulirape bibi ya mtu, ukaua mtoto na babake, hawakuwa na makosa yote, na hata kama walikuwa na makosa ungewapeleka hapa basi waende waekwe ndani.
If it's
Lakini wewe ni mtu ambaye hapa basi uko na tamaa mingi sana tena zaidi. Wewe ni mtu mwovu, unaua watu ovyo ovyo. Manze,
you're not gonna pull that trigger because that'll make you one step closer to being me.
hizo vitu vyote na ambavyo hapa basi mweza kufanya, siwezi nikaruhusu uweze hapa basi kuzifanya na uweze kutokomea ovyo ovyo.
Did a hell of a thing about both of you.
Lakini wewe nawaambia
Major artery to the enemy. And I will slowly funnel down south into the back on the outside.
acheni ujinga na niwekeni mabunduki chini.
Watching the fence 2 weeks ago.
Huyu naye BP, unasikia huyu ni mercenary, alichomoa bunduki hapa basi na kuwapiga marisasi jamaa wetu Reyes wakuwa hapa basi na mbeshte yake kwa jina la hapa basi Asari, akawafahamisha nyinyi sasa mmejifanya nyinyi wajanja, na kwa hivyo
I really did. Because of the decisions that you made, Reyes.
ukasahau kikosi yangu, tumekuja hapa basi ile zinaweza kuwasaidia.
Mine.
Nimefanya vitu mingi sana tena zaidi vibaya, ndio sikatai, lakini hivyo ndivyo mambo hapa ni kwa serikali nani.
Exactly.
Najua uko na roho nzuri, sikatai ndio, lakini
This is why in this position.
uko kwenye hapa basi hali hii mwanzo. Wewe inaonekana hapa basi unashughulika na vitu ambazo hapa basi hazikuhusu. Nikiwa mtoto,
It's what the people don't see. They keep.
huyo mtoto ni wako, mbona inakuuma nani?
Fortunately, not.
Ama hapa basi ni vile wewe ni Mexican kama wao.
So murdering her child and her father is keeping us safe?
Anakuuliza unaua mtoto hapa basi na babake ndio hata unasema umeweka country safe nani?
Morris knows what you are.
Morris is smart and wants to keep it.
Lakini huyu akamwambia manzee,
Nation head is the same. Sir.
mambo iendangi hivyo kwa serikali nani.
Fucking things.
Serikali kuna vitu mingi sana na ambazo hapa zinafanyikanga, na kwa hivyo
Yeah.
ndio ikuwe funzo kwako na kwa huyu best yako. Nataka hapa basi nitambalize best yako. Ona sasa, wewe ndio ulimwambia mkuje ile zenye na nilikuwa nakwambia usimlete ile zenye. Sasa namuua hapa basi juu yako. Wewe ndio umefanya ni huyo best yako.
Daughter.
How old?
Akamwambia uko na mtoto na nini before nikuue. Sitaki kuua nikuacha hapa basi bila mbegu. Akamwambia yeye niko na mtoto.
Anything you want your partner will become.
Lakini huyu Evans naona mimi siamini.
This is between us.
Alimpiga risasi.
It's all right, man.
Risasi ndugu brother mpenzi mtazamaji, design kama hiyo. Huku basi jamaa wetu Reyes akitazama mwanzo hapa basi, akitazama beshte yake akipigwa risasi design kama hiyo.
Jackie be back weeks.
Manzi beshte yake basi huyu Sally ni kwisha maneno.
And the agent. And most
Beshte yake kwa jina la Sally manzi ni kwisha maneno. Na akafahamisha sasa, mimi na kikosi changu tunachomoka, tunakuacha ere zenyewe hizi hawa magaidi wakukute.
The nation doesn't deserve its freedom.
Akamwambia wewe makosa yenye umefanya, siku moja lazima ulipie kwa makosa ambayo hapa basi umeweza kufanya wewe Ivan Slona. Lakini yote kwa yote basi Ivan Slona aliweza kuchomoka hapa basi na kikosi chake, wakamwacha hapa basi jamaa wetu area zenyewe hizi kuwa hapa basi peke yake, kuwa hapa basi na majeraha hapa basi ya marisasi ambayo hapa basi aliweza kupigwa na huyo Slona. Hapa basi wakuwa na yule mercenary kwa jina la BP, wakamwongezea risasi design kama hiyo, na kisha basi wakamwacha kuwa hali mahututi design kama hiyo, na wakaweza kuchomoka, wakamwacha jamaa wetu hapo basi kuwa design kama hiyo. Jamaa wetu kuachwa, kumbe yule mdosi anapigaga watu marisasi ovyo ovyo, alikuja basi akampata jamaa wetu kwa ile zenye wezi. Magaidi wake wakamwanda jamaa wetu hapo basi design kama hiyo. Punde si punde mdozi mwenyewe alikuingilia sasa. Huyu ukiongea ujinga anakupiga risasi hapa basi kwa dakika 1.5. Akamuuliza wewe nani sasa?
Eres.
Anamuuliza who are you? Anamwambia nani acha kuniongelesha Kispanish. Elewa kuna upande wa Mexico wanaongea hapa basi Kispanish. Yaani wewe ni kuuliza kijana, wewe ni mmoja wetu hapa basi na unashirikiana na hawa basi wana USA kupigana dhidi ya sisi. Inakuwaje basi? Yani unapiganaje hapa basi?
I had to see it to believe it.
Inakuwaje basi unapigana na sisi?
Here you are.
Sikatai sisi ni walaguzi wa madawa za kulevya, lakini sisi ni wa Mexicans wenzako nani? Inakuwaje basi unaungana na wa American Gringos, foreigners, unakuja basi kutu hapa basi, yani kutuangamiza.
They left you, didn't they?
Akamuuliza wako wapi sawa wenzako? Ona sasa wamekuacha njoo ati wewe hapa basi ni Spanish, yani wewe ni Mexico.
You have now.
Wewe
Definitely now.
time nilisikia stori zako nilishangaa, nikasikia vibaya sana tena zaidi kusikia mwana Mexican anaweza kafanya vitu kama hizo.
When I first
Okay, lakini hivyo sitaki kukuua nani.
to my court, you return with your own kind?
Nataka uweze kunifanyia kazi kama undercover. Nataka uendelee kufanya kazi na ambayo unafanya ya basi ya border control hapa basi agent.
I did.
Lakini ukiwa mtu wangu, ukiwa wewe ni undercover wangu hapa basi kurupana wa ndani, unifahamishe kila kitu ambacho hapa basi kinatendeka kurupana wa ndani, na nitaweza hapa basi kukulipa.
But the gringos.
Wachana nao gringos, wachana nao foreigners nani, nifahamishe kitu na ambacho hapa basi nataka tu uweze kunipea information hiyo yote, hiyo pekee inatosha hapa basi mimi kukulipa pesa mingi sana tena zaidi.
Yes.
Lakini jamaa wetu akamwambia never. Kama unangoja nisaliti hapa basi wana USA nikupe information na wewe ni gaidi, hata kama mimi ni Mspanish nani, yani hata kama naongea Kispanish mimi ni Mexico, siwezi nikafanya hapa basi kitu kama hiyo.
You.
Akamwambia umetembea nje yote
Trip to be disappointed.
kukuja kukuwa disappointed mwanzo. Kitu ambacho unaniambia hapa basi niweze kufanya,
I've got in your face won't sway me.
siwezi nikafanya.
The last one you fucks tried it on my father.
And he's dead.
Akamwambia hivyo ndivyo babake alimbia mpaka akakufa nani. Babako tulimuua juu ya hiyo puzi na ambayo hapa basi uko nayo, na kwa hivyo
Choice. Walk his own way.
uko hapa basi na maisha ni yako nani.
Which one that left your
Fanya hapa basi uamuzi na ambao hapa basi unafaa kufanya bro.
Mwanzo, kama kuna kitu sitaki ni kukuua nani, wewe ni mtu ambaye hapa basi unaweza ukanisaidia, na kwa hivyo
Elena, by the way. I won't kill her.
sitakuua.
For me, I put
Akamwambia na Elena bibi yako, hiyo mambo unaona namna gani?
in the entire city.
Akamwambia sitamuua, lakini usiweze kupanic nani, sitaua bibi yako.
Your little scheme.
Lakini bibi ya jamaa wetu kutajwa, jamaa wetu alipanic mpaka hapa basi, yani jamaa wetu aliweza kupanic sana tena zaidi.
5,000 times.
Lakini jamaa wetu alikataa ile kazi, akaambiwa bibi yako tumuui, lakini tutamuingiza kwa hii biashara kama hapa basi kama utakataa tufanye biashara na wewe, bibi yako tutaweza hapa basi kumwangamiza.
These people, I can make you a very.
Baada ya jamaa wetu kukataa, mwanzo jamaa wetu hapa basi alisema hiyo ni urimo, siwezi nikafanya hapa basi kazi na ambayo hapa basi mnaniambia niweze kufanya.
You just let me know. Okay? That's it.
Akaamua ukibadilisha mawazo tutakuwa still na wewe. Kama utabadilisha mawazo utatufahamisha hapa basi mwanzo na wewe ni mwana Spanish na wewe tunaweza tukasaidiana na wewe tuweze kuingiza madawa za kulevya upande wa United States of America, na ukikataa bibi yako atakuwa hapa basi mashakani.
Feel free.
Wakambeba jamaa wetu hapa basi nizani kama hiyo, wakaenda na yeye wakamwambia gadhae, itabidi basi muweze kutufanyia kazi. Lakini ukitaka kuona hapa basi na ambavyo hapa basi jamaa wetu wataweza kufanya kazi hapa basi wakiwa na huyu basi gaidi hapa basi, hiyo utaitazama kwa sehemu ya pili ya picha letu Florentas. Otherwise hapa basi picha letu Florentas hapa basi sehemu ya kwanza dakika ni za mwisho mwisho. Florentas part 1 hapa basi mwisho mwisho. Akobishini wako Studio DJ Jing Movies. Make sure kama na kuita hapa basi muweze kusubscribe kwa YouTube channel yake DJ Jing Movies, na ukifanya hivyo basi asante sana. Maridadi.